Neema ya Kristo itazidi kuongezeka ndani yako na utaendelea kupata mwanga. Mstari wa tatu anasema kwamba husema, mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumejitabisha nafsi zetu lakini huangalii? Fahamuni siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa Yesu hii kazi anawafundisha namna watu kufunga, anasema wanajaribu kusema kwamba wanalalamika baada ya kufunga, lakini wakuta mambo yao magumu yanabaki pale pale, hawaoni chochote kilichobadilika. Wanaanza kusema mbona tumejitabisha kwenye nafsi zetu, mbona tumejitabisha, tumejichosha, mbona hautuangalii wala kutujibu? Anasema sasa hapa, anasema kwamba maombi mnaendea anasa, yani unakuwa uko huko tu na harakati zingine, maana yake uko busy. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa unajikuta sasa unakosa nguvu, unakosa na majibu ya Mungu yanashindwa kushuka, kwa sababu wakati wa kufunga na kuomba maana yake ni sehemu kabisa sasa unahitaji kutafuta nguvu kubwa, nguvu ya ziada ya kuvuka kwenye majira ulio nayo. Kwa maana imani yako umekaa mazingira yawezekana ya kazi, sehemu umeajiriwa, kama watu wale wa jioni wanapata wakati mgumu sana, waliopewa neema ya wokovu. Kuna ikuta miezi mitano au mitatu anajikuta yuko kwenye mazingira ambayo sauti ya Mungu kwake inakuwa ni ngumu sana kuisikiza. Sasa yule mtu baada ya kutoka sasa apate nguvu ya ziada kuitafuta tena ile nia ya mwisho ndani yake, anajikuta sasa yuko kwenye mazingira kama unashindwa kupata ile nguvu tena ya Mungu. Utabaki sasa kusema, anasema kwamba sasa mbona mnaendelea kutafuta anasa na huku mnasema mmefunga? Huku ndo tumesema kwenye Isaya. Sasa hapa nimesema kwamba kufunga lazima ujitenge na dhambi, na kufunga bila kutubia uovu manake ni jambo ambalo alimpendezi Mungu. Tunafunga na kuendelea kutubia uovu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Maana yake tunapokuwa peke yetu sisi, nimesoma pale kitabu cha Zaburi 30, 130 pale anasema kwamba nimekulilia kutoka kilindi. Maana yake lazima uwe na hali uambatanishe na moyo wa dhati mbele za Mungu wakati uko kwenye mfungo wako. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Hujafunga kwa sababu ya kitu hiki, unafunga kwa sababu ni agizo na unampenda sana Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo naomba nisome mstari wa 4 hapa. Mtumishi wa Mungu nimkaribishe atupe ujumbe kidogo hapa pia tena, ili tuendelee kufunguka fahamu zetu kwenye maombi yetu. Unapokuwa ukifunga unamtafuta Mungu binafsi, ni ili uweze kuenenda na majibu yako yaweze kujibiwa kwa haraka. Anasema, tazama ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga naomba nirudie. Tazama ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupingwa na kupiga kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikizisha sauti yenu juu. Anasema kwamba mnakuwa mnapigana kwa ngumi za uovu, manake mnaendelea na mambo ya kidunia, uovu unaendelea. Kwa hiyo mnajikuta katika ulimwengu wa roho ni vita ya ufalme wa Mungu na vita ufalme wa giza. Yesu asaidie sana. Hamfunge kama vile Bwana anavyotaka na kusikizishia sauti zenu juu mbinguni. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaona Daudi pale amesema, uisikie we e Bwana, uisikie sauti ya dua zangu. Maanake Mungu sasa, mtumishi wa Mungu Daudi anaisikilizisha sauti yake mbele za Mungu. Ndio maana akusikilizisha sauti yako ili Mungu aweze kuisikia sauti yako, aweze kusikia dua zako zinasemaje. Kwa nini uko katika wakati huo? Kwa nini umejinyima? Bwana Yesu atusaidie sana. Maanake kufunga, maanake tunajitenga pia, tunaona vyakula kama ni anasa kwa wakati. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana utakuta wengine kabisa wakifunga ni uelewa.
Amen.
Akifunga hata kama atakuwa akifungua muda, lakini unakuta muda wake huo hawezi kutumia nyama, vitu vingi anakuwa na vitu anaviona kama unajisi kwa wakati huo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa anakuwa anatumia vitu vya asili tu, vitu vya kawaida sana, anaendelea tena.
Amen.
Anatamani kuisikilizishia sauti yake mbele za Mungu ili ipate kusikizwa na Mungu wa majeshi. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza ukasema amina, amina wewe ambao unatuelewa.
Amen.
Karibu mtumishi wa Mungu, kuna jambo la kujifunza pia juu yetu na watazamaji walioko mahali hapa muda huu.
Amen. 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 Amen.
Ndio.
Nawasalimia kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hongereni sana mashujaa na majasiri ambao mmetenga muda wenu kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu.
Sio jambo jepesi sana kutenga muda kama huu wa usiku. Kwa baadhi ya nchi za wenzetu ni mchana, sawa, wengine ni mapema. Wenzetu wanaoungana nasi kutoka mataifa mengine ya ng'ambo. Lakini kwa wale ambao mpo Afrika ama mpo Tanzania, ninatambua kabisa kwamba huu ni muda wa usiku. Kwa rafiki zetu waliopo Kenya, najua bado na wenyewe ni muda wa usiku kama tulivyo sisi. Lakini niseme hii pia ni thawabu mbele za Mungu, hii ya kujitoa na kutenga muda huu kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu na kuungana pamoja na sisi ni jambo la thamani, ni jambo ambalo Mungu anaitazama kama sadaka mbele zake. Haleluya! Kwa nini nasema ni sadaka? Kwa sababu sadaka ni kitu ambacho mtu anatoa kutoka kwenye moyo wake kwa kupenda. Kwa hiyo unapotoa muda, unapotenga muda kwa ajili ya kuwaombea watu wa Mungu wanaofanya kazi ya Mungu, ni sadaka mbele za Mungu.
Amen.
Lakini pia unapotoa muda kwa ajili ya kusikiliza haya mafundisho na kufuatilia pia maandiko yanayotolewa na watumishi wa Mungu. Unaposikia tu mstari fulani usiuache ukaenda, unafuatilia.
Amen.
Somo letu la leo ni zuri sana. Bado tunaendelea na kichwa cha somo kile kile kinachosema kufanywa imara pamoja na Kristo.
Kristo.
Lakini leo ikiwa ni kipengele kingine cha tatu, tunasema ni nini maana na faida ya maombi ya kufunga.
Kufunga.
Kufunga ni kufanya nini? Mtumishi wa Mungu ameeleza vitu vingi vizuri, lakini na mimi nimeguswa angalau hata nichangie kidogo kwa habari ya kufunga.
Amen. Amen.
Biblia inasema vizuri sana kwa habari ya kufunga kwamba kuna mambo kwenye maisha yetu ama kwenye kuomba kwetu hayawezekani kabisa isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Haleluya!
Amen.
Kwa kufunga na kuomba. Kuna mambo ambayo hautayaweza kabisa katika maisha yako ya safari ya kumtumikia Mungu ila kwa kufunga na kuomba. Kwa nini kufunga na kuomba? Lazima uangalie haya maandiko mawili yalivyoambatana, kufunga na kuomba. Anasema kufunga sio kufunga tu kwa kushinda njaa, sio kujitesa. Yaani ukifunga halafu haujaomba, maana yake umeshinda njaa. Kwa hiyo ni lazima uingie kwenye maombi ya kufunga ukiwa umejinyima kula, lakini kuambatane na maombi. Na maombi haya yana utaratibu wake.
Amen.
Maombi haya kwanza ni lazima uanze na maombi ya toba, yani kujitakasa. Hakuna nguo ambayo huwa ni safi tu ikiwa inavaliwa, haipo. Lazima nguo inayovaliwa ina muda wa kufuliwa, ina muda wa kupigwa pasi ili iwe safi. Vivyo hivyo na sisi wanadamu tunapaswa kujitakasa. Kujitakasa ni kujisafisha. Kwa hiyo unapokwenda mbele za Mungu kwa unyenyekevu, kuomba toba ni ishara ya unyenyekevu mbele za Mungu. Kwa hiyo unapokuwa kwenye maombi ya kufunga, nenda mbele za Mungu kaombe toba na rehema. Lakini unaomba toba kwa ajili ya mambo gani? Mwingine anaweza kusema mimi sijakosa kabisa siku nzima ama wiki, sijatenda dhambi. Lakini nataka nikuambie kuna dhambi za mawazo, kuna dhambi za matendo na kuna dhambi pia ambazo ni za urithi. Katika kitabu cha Mhubiri 5 mstari wa 7 anasema tazama wazazi wetu walitenda dhambi na sasa hawapo, lakini sisi tumeyarithi maovu yao. Haleluya. Kwa hiyo unapoomba toba, unaomba toba kwa ajili ya dhambi ulizozitenda wewe, lakini pia na yale maovu ambayo yamkini walitenda wazazi wetu. Kwa hiyo unaomba toba kwa unyenyekevu. Lakini pia kuna dhambi za marangoni. Dhambi za marangoni ni zile dhambi ambazo zinatendwa na watu wa nyumbani mwako, ama watu ambao mna uhusiano nao wa damu. Wale watu ambao una uhusiano nao wa damu wakitenda maovu, yale maovu yanafanyika kuwa chukizo mbele za Mungu. Kwa hiyo uso wa Mungu hautaiangalia hiyo nyumba ama hautauangalia huo uzao, kwa sababu kama uzao unaweza kupokea baraka kwa sababu ya mtu mmoja, vile vile uzao unaweza kupokea laana kwa sababu ya mtu mmoja. Haleluya. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu kuomba toba, ni lazima utafakari yote hayo, kwamba yamkini wewe hujatenda dhambi, lakini inawezekana wewe ni baba, wewe ni mama, wewe ni mtoto, yupo baba yako, yupo mama ametenda dhambi, yupo mtu wa nyumbani mwako ametenda jambo ambalo ni chukizo mbele za Mungu.
Amen.
Kwa hiyo unaenda mbele za Mungu kuomba toba na rehema kwa ajili ya yale maovu ambayo umeyatenda wewe na yale maovu ambayo yametendwa malangoni ama nyumbani mwako ama kwa watu wako wa karibu Anaweza kuwa ni kaka yako, mna uhusiano wa damu. Kwa hiyo nimesema ni lazima uanze na maombi ya toba. Ni msingi sana huu kwenye maombi ya kufunga. Lakini pili, ni lazima uende mbele za Mungu kwa shukurani. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapoenda mbele za Mungu kwa shukurani, unamshukuru kwanza Mungu kwamba Mungu nakushukuru umenipa nafasi ya kuja mbele zako nikiwa nimejinyima. Nimejinyima, nimeutiisha mwili. Amen. Kufunga ni kuutiisha mwili, yaani yale mahitaji ya mwili unayanyamazisha ili mwili ujikite kwenye jambo moja tu. Jambo hilo ni la kumtafakari Mungu. Yaani concentration ya mwili yote inaelekezwa kwenye kumtafakari Mungu. Yaani unaachana na mambo ya ninywe nini, nile nini, ama mwili unataka nini kwa wakati huo. Ndio maana katika Biblia utaona watu wengi zamani walivaa mavazi ya magunia. Haleluya. Maana ya kuvaa mavazi ya magunia ni nini? Wakiwa kwenye mfungo walikuwa wanavaa mavazi ya magunia, maana yake wanajinyima starehe ya mwili, yaani muonekano wanajinyima, wanajinyima kila kinachoonekana kwamba ni kizuri mbele yao. Lakini si hivyo tu, watu wa Biblia wengi wa zamani walipokuwa wamefunga walilazimisha mpaka mifugo yao ikafunga. Haleluya. Mwahi kutana na hiyo, watu waliacha kula.
Amen.
Watu wa Ninawi. Watu wa Ninawi walipopokea habari kwamba Mungu anakuja kuangamiza mji, watu wengi wanakumbuka habari ya Yona. Amen. Ukisema habari ya Yona watu wengi wanakumbuka, na ni kwenye kitabu cha Yona. Watu wa Ninawi walipopelekewa habari kwamba kwa sababu ya maovu yao walioyatenda yamekuwa chukizo mbele za Mungu, kwa hiyo Mungu anaenda kuteketeza Ninawi. Haleluya. Mungu anaenda kuteketeza Ninawi. Basi watu hawa ili wasiangamie waliingia kwenye maombi ya kufunga, lakini hawakufunga wao tu, walifunga watoto wadogo, vijana, watu wazima, mpaka mifugo yao yote hawakuilisha chakula. Haleluya. Kwa hiyo ile ilikuwa inaonyesha unyenyekevu wao mbele za Mungu.
Amen.
Karibu sana wewe ambao una join pamoja nasi, karibu sana. Kwa hiyo walionyesha unyenyekevu wao mbele za Mungu, walionyesha kumtii Kristo, walionyesha kumtii Kristo. Endelea kurequest tena, tutakupandisha. Karibu sana, endelea kurequest, tutakupandisha. Kwa hiyo walionyesha unyenyekevu na utiifu mbele za Mungu watu wa Ninawi. Ndipo sasa Mungu akawaacha, hakuuteketeza mji. Ndio utakapoona kwamba Yona alikasirika akasema, wewe Mungu ulinituma kwamba nitauangamiza Ninawi, ona sasa umewaacha. Umewaacha hujawaangamiza, watanionaje mimi Yona? Wataniona mimi ni mwongo, kwamba nimeleta habari za uongo. Hapana, hiyo ni ishara ya kwamba wale watu walinyenyekea, na waliponyenyekea Mungu akaiponya nchi yao. Na hili linawatesa watumishi wengine wengi wachanga ambao wanaweza kaletewa unabii kwamba mtu fulani atapata ajali.
Amen.
Ukionyesha kwamba mtu fulani atapata ajali, ukamjulisha aingie kwenye maombi na wewe ukaomba, maana ile ajali inabatilishwa.
Amen.
Sasa watu wengi wakwambia, nilionyeshwa kwamba utapata ajali wiki hii, mkaingia kwenye maombi, akishaomba na Mungu akimwepusha na ajali anakosa shukurani mbele za Mungu, anaenda kwa masononeko, anasema sasa nitaonekanaje? Na watu wengine pia wanakosea sana, wanasema huyu mtumishi wa Mungu sio mtumishi wa kweli. Alinionyesha kwamba kuna msiba unakuja kwenye nyumba yangu, alafu haujatokea, kwa hiyo ni muongo. Sio muongo. Mungu amesikia maombi yako, amebatilisha, amefuta lile jambo. Kwa hiyo kuomba pamoja na kufunga ni maombi yenye nguvu sana ambayo yanagusa sana katika ulimwengu wa kiroho. Ukumbuke jambo hili si kujionyesha mwilini, bali ni kuonyesha ulimwengu wa roho kwamba wewe umetiisha mwili halafu umeuheshimu ulimwengu wa roho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kufunga ni jambo la muhimu sana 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 sana, na ni lazima sikiliza Matendo ya Mitume, anasema Matendo ya Mitume 14, ukianza na ule mstari wa 21, neno la Mungu linasema hivi: hata walipokwisha kuihubiri Injili katika mji ule na kupata wanafunzi wengi, wakarejea mpaka Listra na Ikonio na Antiokia. Hawa ni akina Paulo, walikuwa katika kipindi hicho cha kuhubiri Injili. 22 anasema wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani, na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Kwa njia ya dhiki nyingi. Sasa hapa walikuwa wanamaanisha vita iliyokuwepo wakati ule dhidi ya watu wa Mungu. Lakini Vita nyingine iliyokuwepo kubwa sana ni dhidi ya mtu na mwili wake mwenyewe. Kuna mtu wa kumpokea nadhani hapa amekuwa akirequest.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo hiyo ni vita ya kuutiisha mwili.
Amen.
Lakini pia 23 anasema hivi, na walipokwisha kuwachagulia wazee katika kila kanisa na kuomba pamoja na kufunga. Kuomba pamoja na kufunga, wakawaweka katika mikono ya Bwana waliyemwamini.
Kufunga.
Kwa hiyo walikuwa wakiomba na kufunga.
Amen. Amen.
Haleluya. Kwa hiyo utaona kwamba msingi wao waliujenga katika kuomba na kufunga.
Ndio. Kufunga.
Hawa walikuwa ni mitume wa Mungu, walikuwa ni wahubiri wa Injili, walikuwa ni watu ambao wako tayari muda wote kwa ajili ya kazi ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo kufunga na kuomba ni thawabu moja kubwa sana mbele za Mungu.
Amen.
Lakini nimalize kwa kusema, tumesema kwamba lazima uanze na maombi ya toba, lakini pili uje kwenye maombi ya shukurani, lakini tatu usiwe na manunguniko moyoni. Unapokuwa umefunga usimnungunikie Mungu. Usione kana kwamba unateseka. Haleluya.
Amen.
Usione kana kwamba Mungu anakuadhibu. Hapana, uwe na moyo wa furaha. Yaani ufurahi ndani yako. Sema Mungu, nimekuja mbele zako. Najua wewe ni baba yangu. Nimeyaacha ya mwili. Nimeyaacha yote ya mwilini. Nimekubali roho yangu ikutukuze wewe. Haleluya. Kwa hiyo ile roho inapomtukuza Mungu, Mungu anapata nguvu ya kujibu mahitaji yako.
Amen.
Nimesikia pia mtumishi wa Mungu akisema kwamba watu wengi wanasema nilifunga na sikuona majibu. Ni kweli kabisa, watu wengi wanalalamika, wanasikitika. Sasa hilo halitakiwi mbele za Mungu.
Ndio.
Cha kwanza, unapoomba kwa Mungu kupitia maombi ya kufunga, ni lazima utangulize unyenyekevu mkubwa. Usimhukumu Mungu, wewe ni mwanadamu, wewe ni mtoto kwa Mungu. Usimhukumu Mungu kwamba Mungu nakupangia nikifunga siku tatu, nataka siku tatu hiyo hiyo nipe majibu. Haleluya.
Amen.
Hatuendi hivyo katika ulimwengu wa roho, kwa sababu maombi ya kufunga pia ni chakula cha akiba.
Kabisa.
Yanaweza yakakufaa kwa muda mrefu katika maisha yako. Kwa mfano, umeomba na kufunga juu ya mtoto wako anaumwa kwa siku tatu, huyu mtoto akaendelea kuumwa mpaka siku 5. Siku atakapokuja kupona, yale maombi ya kufunga yanakuwa ni chakula cha safari. Huyu mtoto kama alikuwa na miaka 5 anaweza asiume maisha yake yote mpaka miaka 50 huko. Kwa nini?
Kabisa.
Kwa sababu yale maombi yalikuwa ni akiba. Haleluya.
Amen.
Na hata sisi wakati huu inawezekana kabisa leo tumesimama hapa tuko salama, ni kwa sababu kuna watu wameomba na kufunga maeneo mengine. Haleluya. Kwa hiyo yale maombi yao yanatubeba katika safari hii ya kumtumikia Mungu.
Amen. Kabisa.
Nimaliza kwa kusema kitu kingine katika maombi ya kufunga, hasa yale ya ushirikiano. Ni lazima muwe na jambo ambalo mnaliombea kwenye umoja, yani mnie mamoja. Biblia inasema kwamba watu hawawezi kwenda pamoja wasipokuwa wamepatana. Sasa maombi haya yanakosewa sana. Watu wengi unakuta wameenda kwenye maombi ya kufunga alafu hawajui huyu amefunga kwa ajili ya nini, huyu kwa ajili ya nini. Mkisha pishana mnampa adui nafasi. Haleluya.
Amen.
Sio kwamba Mungu asikia, lakini hamjania mamoja, hamjawa na kusudi moja. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo maombi binafsi pia ya kufunga, kitu cha nisiseme cha mwisho kwa sababu tunaendelea. Maombi binafsi ya kufunga ni lazima huyu mtu anayefunga na kuomba awe yeye mwenyewe ndani yake amekubali kwamba mimi hili jambo siliwezi, lakini namwachia Mungu. Kwa hiyo ninamwachia Mungu, najinyamazisha mimi kabisa, namwachia Roho Mtakatifu achukue nafasi. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu kuna mwingine anaenda kana kwamba anajaribu, Anasema hivi, Mungu atajibu au hatajibu? Ngoja tuone. Mungu hataki hivyo na haitakiwi hivyo katika ulimwengu wa roho.
Kabisa.
Mungu ni Mungu, atabaki kuwa Mungu. Iwe amejibu vile ulivyoomba sasa ama hajajibu leo, bado anabaki kuwa Mungu. Kwa hiyo lazima unyenyekevu wako usiwe na wa mawimbi. Usiwe leo unamheshimu Mungu, kesho haumheshimu. Leo umefunga masaa machache, kesho unafunga masaa mengi. Lazima uwe na nidhamu.
Kabisa.
Biblia inatuonya kwamba mnapokuwa mmefunga msijionyeshe kwa watu kwamba wewe nimefunga, wala usitangaze.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Maombi ya wengi tunatangaza, kama haya kwetu ni ya wengi, ni ya kanisa, tunayatangaza. Lakini maombi ya binafsi unatakiwa ukae nayo wewe, unyamaze na usionekane pia kwamba unatia huruma mbele za watu. Ndio maana Biblia inasema mtapaka mafuta midomo yenu, ili iwe laini, mtanawa uso, ili msionekane kwamba bado mmefunga.
Msionekane na watu, manake mtajipatia thawabu yenu kwa wanadamu. Haleluya.
Amen.
Thawabu yetu tunataka kuipata kwa Mungu, lazima tunyenyekee mbele za Mungu.
Kwa Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hata katika maombi kama haya ya mkesha, maombi kama haya ya mkesha, wakati mwingine haitakiwi tu tuonyeshe ulimwengu kwamba tumekesha. Kuna wakati macho yanakuwa mekundu, unakuwa umechoka mwili, lakini ni lazima ujitahidi. Amen. Kuna wakati tunanawa maji ya baridi ili tuendelee kuwa na nyuso ambazo zina furaha hata kama tumekesha siku wiki nzima.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu tunataka kuendelea kumtukuza Mungu katika kesha yetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Basi tutaendelea na maandiko mengi, lakini wacha nimkaribishe mtumishi wa Mungu tena tuendelee.
Amen. Kwa sababu ya haya mtumishi wa Mungu ameyazungumza ni mengi sana. Wewe kama una nia na unatamani sana, kuna mtu amesema hapo nisahau kwenye maombi ya toba. Ubarikiwe sana, endelea kuwa pamoja nasi.
Amen. Karibu sana wewe unayetuma ujumbe, endelea kuungana pamoja nasi.
Hapa sasa Bwana amesema ya kwamba rudi tena kwenye saa hii, endelea kutiika nayo kidogo, kuna ujumbe mzuri ambao ni utakusaidia tena. Anasema kwamba ile mstari wake wa 5, je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake? Ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana? Anazungumza kwa habari ya vile wanavyosema kwamba ni unapokuwa mmefunga mnaendea anasa, mnakuwa mnapigana ngumi za uovu. Anazungumza ni saumu niliyochagua mimi hiyo. Je, ni siku ya kukubaliwa na Bwana hiyo mnaoizungumza, ambao mnapokuwa mmefunga mnakuwa na zio tabia, mnakuwa katika yale mazingira. Je, ni siku niliyochagua mimi? Lakini mstari wake wa 6 anasema, je, saumu, anasema je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii?
Niliyoichagua siyo ya namna hii. Haleluya.
Ehe. Sasa namna ipi?
Tunasaidizana hapo. Amen.
Ndiyo mtumishi.
Anasema, je, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii? Anasema kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Maanake Mungu anaonyesha ni nini ambacho amekichagua kwa ajili ya watu ambao wako kwenye mfungo.
Kwenye mfungo. Kwa anazungumza, anaanza na wewe mtu mwenyewe kwanza kuvunja kifungo cha uovu. Bwana atusaidie sana. Sasa baada ya kuwa na ile neema, wewe anasema kwamba na kuwaacha huru kuna watu walioonewa. Ukiendelea, hebu tuendelee mtumishi wa Mungu tena kusema.
Mstari wa 7 anasema, je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako
Ninaomba turudi hapo hapo mtumishi, kuna maana kubwa sana anapozungumza.
na kuwaleta maskini waliotupwa nje ya nyumbani kwao? Umwonapo mtu aliye uchi, mvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Haleluya.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sasa mtumishi wa Mungu, hapa kuna kitu ambacho watu wengi wamekuwa waelewi sana, ni nini alikuwa anamaanisha pale. Naomba turudi sasa kwa kitabu cha Matendo ya Mitume.
Amen.
Wafungaji wamepewa kazi ipi? Hiyo Matendo ya Mitume tuliyoisoma sasa hivi, mtumishi wa Mungu.
Amen.
Manake hawa wenye kufunga wanatakiwa baada ya kuipata hiyo nguvu waipeleke wapi tena? Bwana Yesu atusaidie sana. Naomba tuende hapo mtumishi wa Mungu.
Haleluya. Lakini niseme pia wakati tunatafuta Matendo ya Mitume, ngapi mtumishi?
Matendo ya Mitume tumesoma Matendo ya Mitume ile 14.
Amen. Basi tutaenda kwenye Matendo ya Mitume, lakini nataka niseme kitu hapo kwenye Isaya. Anaposema kwamba kuwagawia watu chakula, kuna watu ambao akiwa amefunga nyumbani mwake anawalazimisha na wengine wawe wamefunga. Nataka nikwambie hivi, kufunga ni patano. Patano ni agano. Lazima mwe mmeagana, mmesema tumekubaliana kufunga. Haleluya. Sasa kama wewe ni mama umefunga, lakini mume wako hajafunga, waandalie chakula watu wa nyumbani mwako. Mwingine anasema wewe utaonjaje chumvi? Hapana, kuna namna nyingi ya kupika. Lakini pia watoto utawapa chakula, ila kama mmepatana kufunga, mfunge wote.
Kabisa.
Amen.
Amen.
Lakini pia angalia kipindi ulichofunga unatenda matendo ya namna gani.
Ya namna gani?
Kipindi cha mfungo ni kipindi kizuri sana cha kutenda matendo mema ya rehema, ya upendo. Kwa mfano kutembelea labda yatima ama wajane, lakini pia kuwatendea watu mema. Na mema haya yaanze kwenye kinywa.
Ndio.
Kutamka, unatamka nini? Kuna mtu anatamka matusi anaona ni kawaida tu, lakini ukimuuliza anasema amefunga. Hiyo funga yako umeshaiharibu, umeshaichafua.
Umeshaiharibu
Kwa hiyo ni lazima ujilinde sana katika kipindi cha mfungo. Kipindi cha mfungo ni kipindi cha kujilinda sana.
kabisa.
Matendo ya Mitume 14,
Kuanzia mstari 21 tulikuwa hapo eh?
Tuanzie mstari wa 21.
Ndio.
Amen. Nitarudi tena hapo, anasema hata walipokwisha kuihubiri Injili katika mji ule na kupata wanafunzi wengi, wakarejea mpaka Listra na Ikonio na Antiokia. 22 anasema wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika imani, na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. 23 anasema na walipokwisha kuwachagulia wazee katika kila kanisa na kuomba pamoja na kufunga, wakaweka katika mikono ya Bwana waliyemwamini. Haleluya.
Amen. Maanake hapa anazungumza sasa, hawa ndio walikuwa wafungaji. Anasema kwamba masikini sio, yani masikini, maandiko anasema kwamba masikini kuhubiriwa habari njema. Maanake baada ya sisi kwenye maombi haya, kuna watu wanahitaji kuhubiriwa habari njema. Kuna watu wana njaa wanahitaji kuimarishwa roho zao. Unaona mitume wakaimarisha, wakazidi kuimarisha sana roho za watu. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa ni watu wana njaa wale wanahitaji, anasema umwonapo mtu anateseka usikimbie kujificha.
Amen.
Nitamwambia wewe ni mtu wa Mungu, ni mcha Mungu, lazima urudi kwa yule mtu. Lazima umpe chakula ambapo ni neno la Bwana kutamani kumtoa kwenye ile hali. Unajua mtu aliye katika dhambi yuko uchi. Bwana tusaidie sana.
Kabisa.
Kwa hiyo mtu anasema kwamba usije ukaenda ukiwa uchi mbele za Bwana ukakataliwa. Sasa wale watu hatutaki kuwakimbia baada ya kupata nguvu, bali tuendelee kuimarisha roho zao tukizidi kufunga na kulegeza vifungo vilivyofungwa na kuwatoa kwenye mateka. Sasa hawa ndio waombaji. Sasa kazi yetu ndio hii. Naomba nisome hii Isaya hiyo hiyo mstari wake wa 7 hapa. Anasema hivi ili tupate maana na nzuri. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula? Maana anasema huku tena kwenye kitabu cha Mathayo sura ya ngapi? Sura ya 5. Kuanzia mstari wake wa pili panazungumza kwa habari heri wenye njaa ya haki. Kuna watu wana njaa ya haki. Sasa nani ambaye ataweza kuwapa ile kuwashipisha katika ile chakula cha haki? Maana yake ni wataua wenye nguvu za Mungu, waombaji, kuimarisha roho ya yule mtu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Baada ya kufunga sana na kuwa na nguvu, kuna rafiki yako utamsaidia. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sasa yule mtu, ndio maana ya maombi ambayo Yesu anazungumza, ndio maana ya mifungo, kuwasaidia wengine na kulegeza vifungo vya uovu. Maanake toba, wakati unapokuwa katika maombi sana, maanake kuna vifungo, kuna roho, kuna mashtaka, kuna uhalali kwa ulimwengu wa roho, kama mtumishi alivyosema kwamba kuna maandiko yananena nasema kwamba sisi wazazi wetu wametenda dhambi tena hawapo. Sasa kama hawapo hao watu, maanake zile dhambi zinasimama. Sasa maanake hicho ni kifungo cha uovu kinachoka kwenye kizazi. Sasa baada ya kuingia, unapokuwa katika maombi kama haya, maanake unapokuwa ukilikiri jina la Yesu na kutamka toba ndani yako, vifungo vya uovu vinalegea. Maanake vinakosa nguvu. Maanake utakaso ndani yako unaongezeka zaidi ndani yako. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo ni hali ambayo inatakiwa ufanye ukiwa umeambatanisha, ili yale maombi yawe na nguvu, uambatanishe na maombi na neno la Mungu na pia moyo safi mbele za Bwana. Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa ndio watu ambao watakuwa wakiendelea kumuona Mungu ndani ya mioyo yao. Na tunaona kweli mitume walivyoendelea sana hiyo kazi, kwa sababu walijua wao sababu ya kufunga ni kufanyaje. Maanake ni kupata nguvu ya kuendelea katika imani zao, fahamu zao kufunguliwa zaidi, wakawa wanaendelea kuimarisha imani na kugeuza kufanya wanafunzi wengi sana kuiamini Injili, na wakapata neema kubwa ndani ya mioyo yao sana.
Amen.
Kwa hiyo kufunga ni kupata nguvu ndani yako. Hakuna mtu yoyote atakayeweza kuendelea mbele pasipo imani. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen. Amen.
Sasa imani ndiyo inayozaa yote haya, kukuaminisha katika mfungo unaweza ukatoka na majibu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sasa watu wanaenda kwenye mfungo pasipo imani ndani yao. Imani ndiyo inayoamua, na imani inapokuwa imeingia ndani ya mtu ina uhakika inapokuongoza kuenda hapa, maana yake kuna majibu yake.
Kabisa.
Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sasa utajikuta kuna hali nyingi sana zinakuondoka ndani yako. Kuna hali ilikuwa imekulemea kwa muda mrefu. Baada ya yale maombi ya moyo wa dhati mbele za Mungu, unajikuta milango mingine, sehemu zingine ambazo haukuomba zinafunguka tu. Kuna sehemu ambapo Yesu anakuwa anakuongoza, anaendelea kukupa neema zaidi ndani yako. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kuna mtu mmoja nilikutana naye akawa ananieleza kwa habari ya kwamba mtumishi wa Mungu, ninaomba Mungu anisaidie kwenye mahusiano yangu. Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sasa yule mtu anasema, lakini nimekuwa nikiomba, nimeomba sana, najikuta baada ya kuomba tu yule mtu anakuwa mbali na mimi, yani kama ndo nimemtukana kumchokoza. Yule mtu nimuuliza swali moja, unanena kwa lugha? Anasema sana, nabubujika na liaka sana. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Sasa hapo kuna watu wengi hawajui. Maanake tunaambia kwamba sasa kumbe yule mtu alikuwa hajui, alikuwa anaomba sahihi. Maanake kunena kwa lugha ni hivi. Ile lugha mtu anapokuwa amejazwa ile roho, maana anasema kwamba tuombe, hatujui kuomba ipasavyo, bali roho hutusaidia. Kwa anatuongoza, anatusaidia kuomba kwa kusikowezekana kutamkika kikawaida mtu akaelewa. Maanake yeye alikuwa akizania Roho Mtakatifu alipokuwa akinena ndani ya mtu, anamwambia kana kwamba huyu mtu si sahihi, huyu mtu si sahihi, huyu mtu ananena kwa lugha, anazania kana kwamba ndio labda sasa Mungu hapa anam, kumbe hapo yuko kwenye maombi yaliyo sahihi, Roho Mtakatifu ndo amesimama mwenyewe.
Yaani hapo mtumishi, iko hivi, kuna mtu ambaye anaomba kitu kwa Mungu kwa kulazimisha.
Ndio.
Yaani umeshachagua, hasa kwenye masuala ya mahusiano.
Mm-hmm. Mm. Ndio.
Kuna kijana ama binti ameshampenda mtu fulani, anaenda mbele za Mungu anasema, Mungu ninaomba unipe mke ama mume, lakini anasema naomba unipe huyu.
Mm. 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 Fulani.
Kwenye mawazo yake na maombi yake anasema naomba unipe huyu.
Eh. Mm. Mm.
Ama inawezekana wameshatambulishwa kabisa ni wachumba, lakini lile jambo linakuwa ni gumu sana mbele za Mungu.
Mm. Mm.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu anajua huyu mtu nikimpa huyu sio mtu sahihi.
Si mtu sahihi.
Sasa kadiri jambo hili linavyozidi kuwa gumu, linamtesa huyu mtu.
Mm.
Anasema, mbona nimeomba sana, kwa nini Mungu anijibu?
Linamtesa. Sasa nafanya nimeomba sana. Mbona anakataa, sio sahihi katika maisha yako.
Kumbe Mungu anakataa kwamba huyu mtu sio sahihi. Haleluya. Na watu wengi sana tunatakiwa tujifunze kusikiliza sauti ya Mungu.
Amen.
Sauti ya Mungu sio ndio tu kwenye kila jambo.
Mm. Hapana.
Hata hapana nayo ni jibu kutoka kwa Mungu. Yaani kuna wakati ambao majibu yakiwa ni hapana, unatakiwa uyapokee.
Kabisa. Mm. Mm.
Haleluya.
Amen.
Kuna mahali umeomba kazi, umesha apply kabisa kazi, na umeenda mbele za Mungu, tena kwa sadaka, umetoa sadaka ya agano na umefunga kwa ajili ya kuomba upate hiyo kazi.
Mm. Mm. Mm.
Jibu likaja ni hapana. Mungu amejibu.
Amen, mtumishi wa Mungu.
Haleluya. Mungu amejibu, amekwambia hapana, hiyo kazi sio sahihi kwako.
Umeona amejibu sasa, huyu si sahihi. Mm. Sio sahihi.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu anaangalia mbali kwamba huyu mtu angepata kazi leo, ni kweli atapata chakula leo, atatibu njaa ya leo, lakini hii kazi baadaye itamletea angamizo, atakuja kuingia kwenye uharibifu.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm.
Kwa hiyo ni bora akose hii kazi, asubiri tena miezi miwili apate kazi iliyo bora zaidi.
Mm. Amen. Unaona?
Sasa mara nyingi watu wanasema hapana, nimeomba sana, nimefunga, bado majibu hayajaja.
Nimeomba sana eh. Mm.
Inawezekana hayo unayoona sio majibu, ndio majibu yenyewe.
Ndio majibu. Unaona sasa?
Amen.
Kwambia haya ndio alikuwa majibu yenyewe sahihi, kwa sababu Roho Mtakatifu ndio alikuwa anakuombea sasa.
Amen. Kwani tujifunze kwa Yesu Kristo.
Unadhania ndio.
Akamuomba Mungu sana alipokuwa anaona kile kikombe mbele yake, yani yale mateso.
Mm. Mm.
Akamuomba Mungu sana, ikiwezekana kikombe hiki kifanyeje? Kiniepuke. Lakini si kama nipendavyo mimi, ila mapenzi yako yatimizwe.
Ninavyotaka
Kwa hiyo kumbe kisiponiepuka ni sawa, maana ni wewe Mungu umeamua.
yatimizwe. Ni sawa. Ni mapenzi ya Mungu.
Kikiniepuka ni sawa, ni mapenzi ya Mungu.
Ni sawa.
Haleluya. Kwa hiyo kumbe unatakiwa ende mbele za Mungu, ninaomba unipe hiki.
Aha. Mm.
Usiponipa nitakushukuru, na ukinipa nitakushukuru.
Mm. Mm-hmm.
Haleluya.
Ndio maana Yesu akamwambia, akawafundisha, akamwambia kwamba mnapokuwa mkiomba salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, yako yatimizwe.
Itukuzwe. Mapenzi yako yatimizwe, sio ya kwetu.
Kumbe sio mapenzi yetu, ya kwake yatimizwe.
Hapana. Mapenzi yako yatimizwe. Haleluya.
Unaona sasa?
Kwa hiyo ukiishi hivyo katika maombi, hautamlaumu Mungu na hautasononeka.
Mm. Kabisa.
Kuna mtu mmoja ambaye alidumu sana katika maombi katika kitabu cha Matendo ya Mitume.
Mm. Mm. Ndio.
Nadhani ni Matendo ya Mitume ama Luka 2.
Mm.
Luka 2:37. Tusome hapo Luka 2:37.
Mm. Ndio.
Neno la Mungu linasema hivi: naye ni mjane wa miaka 84.
Mm. Naye ni mjane.
Huyu alikuwa ni mjane wa miaka 84.
Mm.
Ni mzee huyu.
Mm.
Anasema haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba.
Mm.
Kwa hiyo utaona huyu alikuwa ameweka bidii.
Mm-hmm.
Maombi ya kufunga na kuomba yanahitaji bidii.
Amekaa katika mazingira bidii.
Lakini pili, wapi unapokaa?
Mm.
Unakaa mazingira gani?
Mazingira gani?
Unaweza ukawa umefunga lakini umekaa kwenye mazingira ambayo hayakupi utulivu. Huyu alikuwa anakaa hekaluni usiku na mchana kwa kufunga na kuomba.
Usiku na mchana akifunga na
Wewe umekaa wapi? Tuna watu ambao mtumishi wanafanya kazi, wako watu ambao wanafanya kazi labda mazingira ya baa.
Maanake hayo ndio mafuta.
Hatukatai hayo mazingira kwamba ni mtu ambaye mazingira hayo ya baa ndiyo eneo lake la kazi, lakini kuna namna yatakunyima utulivu, kwa sababu Roho Mtakatifu anahitaji moyo safi na utulivu.
Utulivu, moyo safi.
Sasa kama umekaa mahali ambapo maneno ni machafu, miziki inayopigwa ni ya hovyo, alafu kuna watu ambao wanapita mbele zako labda wamevaa nguo ambazo hazifai, unaondoa utukufu wa Mungu ndani yako.
Unafanya kazi. Hazifai. Maanake unazidi kutiwa unajisi.
Unajisi, kwa sababu tunamnajisi Mungu pia kwa kuona, kwa kusikia, kwa kutamka na kwa kutenda.
Kabisa.
Haleluya. Kwa hiyo usiseme tu kwa sababu mimi nimefunga.
Amen.
Uko mazingira gani? Jaribu kujiepusha na mazingira ambayo hayana ulazima wa kwenda unapokuwa umefunga.
Amen.
Lakini pia kuna vitu ambavyo unatakiwa kujinyima. Kufunga ni kuondoa starehe ya mwili, kuto kuustarehesha mwili.
Ndio.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo sio kujikomoa, kuto kuustarehesha mwili. Ndio maana pia mtumishi hapa amesema kuna vitu pia hutakiwi kula katika kipindi ambacho umefunga.
Kabisa.
Kuna mambo pia hutakiwi kufanya.
Kufanya kabisa yani.
Hata kama ukishafungua ile jioni, labda ulifunga kutwa nzima umefungua jioni, haina maana kwamba ile jioni basi ndio kufuru. Mwingine anaenda kula sasa anakomeshea, anakamia, anapakamia.
Naskamia tu hicho. Zozote.
Hapana. Lazima ukae kwenye utulivu ule ule ambao Roho Mtakatifu anaweza kusema na wewe.
Ndio.
Amen. Karibu mtumishi.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, naomba ili somo lina mwendelezo kidogo tunapomalizia.
Amen.
Kwa hiyo natamani niishie mimi hapa, alafu kesho sasa baada ya kudumu kwenye yale maombi kinafuata nini? Sauti sasa ya kwenye maombi nao kujibu kinafuata nini? Alafu kesho tutakuja kuunganisha, tutaendelea. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Alafu ili ujue sasa unapokuwa ukiomba uwe na uhakika inachokwenda maombi ya mwishoni kabisa unapokwenda kumalizia, nina uhakika.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Nitawasomea mistari pia michache hapa ambayo itatusaidia kujenga msingi.
Karibu mtumishi wa Mungu.
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 13, ule mstari wa kwanza mpaka wa 3, anasema hivi: na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simon aitwaye Nigeri, ama Niger, na Lukio na Mkirene na Manaen aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode na Sauli. Huko hawa wanatajwa, hawa watu walikuwa wengi. Sikiliza kilichokuwa kinafanyika. Anasema basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Kwa hiyo hawa watu walikuwa wanatafuta mtu sahihi kwa ajili ya kazi ya Mungu, lakini hawamjui. Haleluya. Walipokuwa wakifunga na kuomba, ndipo Mungu aliposema nao.
Ndio.
Lakini Mungu aliposema nao nini kilitokea? Mstari wa 3 anasema, ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Wakawaacha waende zao kuifanya kazi ya Mungu. Sasa wakawa wameweka mikono yao juu yao, ama wakawa wamewaombea Roho Mtakatifu, wamewatia mafuta, wamewaombea. Sasa baada ya kuwapata, waliwapata kwa kufunga na kuomba.
Nimesema ni 13 kuanzia mstari wa kwanza mtumishi.
13 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 3. Lakini mstari wa msingi sana ni wa 3, maana walipoomba na kufunga wakawapata wale watumishi, wakawawekea mikono, wakawaombea, alafu wakapata nini?
Asante.
Wakapata kibali cha kuendelea.
Akapata kibali.
Haleluya.
Amen.
Lakini pia tujifunze kwa Yesu Kristo. Wakati ule akiwapata wanafunzi wake 12, hakuanza tu kuwachagua kwamba wewe njoo, wewe njoo. Alianza kwa kwenda mlimani kufunga na kuomba.
Kufunga na kuomba.
Anaomba nini? Anaomba Mungu ampe watu sahihi. Kuna mtu mmoja akasema pamoja na Yesu kufunga na kuomba bado alipewa na msaliti.
Ndio.
Haleluya.
Na alimjua sasa yeye.
Na alimjua, na aliishi naye, na alimfundisha, na hakumkataa wala hakumtenga.
Na aliishi naye.
Kwa hiyo kufunga
Manake imani sio kubahatisha.
kabisa.
Imani ni uhakika. Niko na Yuda lakini imani ni uhakika.
Amen. Kwamba nitashinda tu, nitashinda, safari yangu nitaimaliza salama.
Nitashinda tu. Naomba mtumishi wa Mungu kwenye Matendo ya Mitume hapo hapo, naomba usome mstari wa 3. Ni nini sasa kwenye maombi kinachotakiwa kifanyika?
13.
Hiyo mstari wa 3 sasa.
Anasema ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Haleluya.
Amen.
Maanake maombi yanatakiwa yaambatane, maombi ya mfungo yanatakiwa yaambatane na maombi ya bidii na moyo wa dhati mbele za Mungu. Ndivyo kitakachokwenda kutoa majibu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa mtumishi wa Mungu, kama ulikuwa na cha kuongezea, mimi natamani leo niishie hapa afu tupate muda kwamba tuendeleze hili somo kwa sababu tuna muda mrefu bado mpana. Nataka tuonyeshe watu nguvu iliyoko katika kufunga, na baada ya kumaliza maombi ya mfungo, nini sauti ya Mungu na milango inapofunguka sasa unajikuta hautakuwa kama ulivyokuwa mwanzo, ulikuwa ukifunga hauoni majibu. Maanake na majibu ya kwenye mfungo ni sahihi kabisa. Kwa hiyo kama ni ugonjwa ni kuondoka kabisa pasipo tena kujirudia rudia. Kwa sababu anasema kwamba si saumu niliyoichagua mimi kuondoa vifungo, kulegeza uovu, kuondoa, yani kulegeza vifungo vya uovu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Na ukiendelea kusoma sana anasema na kuondoa nila. Nila ni roho fulani ndani ya mtu. Juzi tumekuwa tukifundisha somo kuhusiana na roho ya zinaa. Jana tukazungumza roho ya uongo, tukazungumza pia roho ya Yezebeli. Zile zote ni nila. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo haya maombi ndio kazi yake sasa. Unapokuwa umetulia mbele za Mungu. Tumemwona huyu Hana kwenye kitabu cha Samueli pale. Yeye huyu naye anaambatana huyu mwanamke kwenye kitabu cha Luka pale. Alikuwa naye akidumu sana kwenye hekalu. Mpaka alitokea mtoto anaitwa Samueli. Bwana asaidie sana.
Amen.
Nilikuwa mbali kwa akienda kuabudu. Alikuwa akukata tamaa, aliendelea sana. Hivi mtumishi wa Mungu, na jambo nilikuwa najiuliza sana. Hivi kwani kipindi kile si manabii walikuwepo wengi sana?
Sana, walikuwa wengi sana.
Wengi. Lakini mbona huyo alienda pale pale kwa nabii yule wa kwanza ambaye pale juu hapa kwa mtumishi wa Mungu Eli. Akubadilisha, alikuwa akienda pale pale mpaka maombi yake yakajibiwa.
Maanake hakutaka kujichanganya ama kujinajisi, kwa sababu mara nyingi sana watu wengi pia wanafanya kosa, na hili unatakiwa uliepuke sana. Mtu ukianza maombi leo, ni lazima yale maombi uyape muda. Lazima yale maombi uyape muda. Uyavumilie, yani uvumilie ili upate majibu. Uwe na subira. Kwa nini? Kama tumeanza maombi hapa na sauti ya mtu aliaye nyikani ama mwinjilisti tu, ni lazima tudumu sana katika haya maombi. Kwa nini? Ukitoka hapa ukienda sehemu nyingine, unaenda kuanza upya. Kwa hiyo utakuwa huendelezi pale ulipoishia, bali umeenda kuanza upya.
Huendelezi pale ulipoishia.
Na ukienda kuanza upya tayari umeirefusha ile safari tena.
Kabisa.
Amen. Kwa hiyo ni lazima mtu ujipe muda wa kungoja yale majibu. Uwe mvumilivu sana unapoomba yale majibu kutoka kwa Mungu. Lakini pia kuna kitu ambacho niseme hapa kwa ajili ya maombi ya kufunga. Maombi ya kufunga kwanza ni sadaka. Amen. Ni toleo ambalo Mungu unamtolea mwili wako.
Ndio.
Unautiisha mwili. Yaani unatiisha matendo ya mwili kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Kristo.
Kwa ajili ya Kristo sasa.
Kwa hiyo ni lazima ukubali kwamba yale maombi ya toba ambayo yanaambatana na kufunga, maombi ya shukurani yanayoambatana na kufunga, maombi yoyote ya mahitaji yanayoambatana na kufunga ni sadaka pekee mbele za Mungu. Kwa hiyo ni lazima ukubali kujitenga na dunia. Kujitenga na dunia sio kuondoka duniani. Haleluya. Ni kujitenga na matendo machafu yasiyompendeza Mungu Ili umuone Mungu.
ili sasa umuone Mungu.
Nataka niwaambie wasikilizaji wetu na watazamaji, hakuna mtu aliyeingia kwenye maombi ya kufunga ambaye hakupata majibu. Tatizo ni kwamba watu wanajichagulia majibu.
Ndipo panapo muujiza sasa.
Yaani lazima Mungu atakujibu tu. Jambo la wakati ni jambo la muhimu kwamba lazima uzingatie. Yako maombi ambayo tunaenda mbele za Mungu tukipeleka hoja zenye nguvu. Biblia inatupa kibali, leteni hoja zenye nguvu. Amen. Lakini unaweza ukasema jambo hili nataka mwezi huu nipate majibu, limekuwa gumu kwangu. Lisije vile ulivyotarajia mwezi huu. Lakini matokeo yatakayokuja baada ya miezi mitatu ni makubwa sana.
Makubwa sana.
Hakuna mtu ambaye anakosa thawabu katika kipindi cha kufunga. Kipindi chochote cha kufunga huwa kinaambatana na thawabu za kiafya na za mahitaji ya mwilini na ya rohoni. Lazima utayapata.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Wengi tumeona mabadiliko sana. Kuna mtu ambaye inawezekana alikuwa anaumwaga tatizo fulani, alikuwa analimtesa kila wakati, lakini kwa sababu ya kufunga na kuomba lile tatizo linaondoka.
Linaondoka.
Inawezekana wewe leo umefunga kwa ajili ya kuomba fedha, kuomba kazi, lakini kumbe Mungu ametumia funga yako kuponya na ugonjwa ambao ulitakiwa ukuue mwaka ujao. Haleluya.
Ndiyo.
Kwa hiyo maombi ya kufunga siku zote ni maombi yenye faida na ni maombi mazuri ambayo kila mtu unapaswa kutenga muda, usile mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka.
Hapana.
Haleluya. Usile mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka. Tenga muda kwa ajili ya maombi ya kufunga, ni chakula. Maombi ya kufunga ni chakula. Lakini usisahau unapoingia kwenye maombi ya kufunga uwe ni mtiifu sana mbele za Mungu. Kuwa mtiifu, jitiishe mbele za Mungu. Lakini pia soma neno.
Kabisa.
Unapopata muda mwingi wa kufunga kwako, soma Biblia, soma maandiko, soma vitabu vya Mungu.
Soma kabisa kuomba.
Je, unasikiliza ni nyimbo? Sikiliza basi nyimbo nzuri zenye uwepo wa Mungu. Kwa hiyo usijitoe sana ukaingia kwenye ulimwengu huko. Jinyime, kaa kwenye uwepo wa Mungu, soma neno la Mungu, sikiliza nyimbo nzuri zenye utukufu wa Mungu. Alafu pia ukienda kufungua, basi fungua na vyakula vizuri ambavyo unajua kabisa havitamnajisi Mungu. Hivi unajua kuna mtu ambaye anafunga, anaomba, lakini baada ya kufungua bado anarudi kwenye starehe za dunia, yaani kama ulevi na mambo mengine.
Amen. Bado narudi vile vile, yani unaona sasa.
Hapana, unakuwa umechafua hekalu la Mungu.
Kabisa.
Haleluya. Karibu mtumishi.
Kwa hiyo hapo nimeelewa kitu kimoja sasa, ni kwamba hiyo ndiyo maana halisi ya kukesha. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Maana yake kuyaimarisha matendo yako yaliyosalia yanayotaka kufa ili yaweze kufufuliwa na Yesu Kristo. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura yake 25 pale kushuka chini mstari wa kwanza, unaona habari ya watu kadhaa waliokuwa kama watu kama walikuwa ni watano, wa kumi, watano walikuwa ni wapumbavu. Sasa maana yake pale ni kuanza kumpata Roho Mtakatifu. Pale ilikuwa sio wenye kukesha. Ndio tunatofautisha watu. Wao watu walikuwa wote ni watu waliokuwa na wana sura kana kwamba wote ni wacha Mungu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Lakini wale watu walikuwa wakifanya tu ile kitu ya kidini, ule mwongozo. Unajua Paulo alituambia mambo mengi sana. Sasa mimi kama ni dini, kwa ni mwenye dini niliisomea, ilimpa ujasiri, niliitii sana. Sasa baada ya kuona haina faida, kwa maana yake wale watu sasa, ninachorudi kwako kusema hii ndo maana ya kutafuta mafuta. Mafuta haya ndo Roho Mtakatifu atakaye kusukuma sasa kuendelea kushikamana na Mungu mwenye nguvu. Tunarudi kwenye kitabu sasa cha hicho cha Mathayo sura ya 5 ya kwamba heri wenye mioyo safi. Na unapokuwa ukiwa kwenye mfungo lazima uwe na kiu ya haki ndani yako.
Lakini pia kuna kuwasaidia walioonewa.
Na walioonewa, ndio.
Wakati wa mfungo wako kumbuka kuwaombea wengine walio kwenye nguvu za giza, wamefungwa na mapepo, ndio kuwasaidia huko.
Ndio kuwatoa sasa huko.
Wengine wanawaza tu kwamba sina cha kuwapa mkononi. Sio mkononi.
Hapana.
Usiombee tu mahitaji yako, pia jiombee wewe. Pia katika Petro wa kwanza 1 pale mstari wa 13, wa 14 na wa 15, neno la Mungu linasema hivi: kwa hiyo vifungeni viuno vya nia zenu, vifungeni viuno vya nia zenu na kuwa na kiasi, mkitumainia kwa utimilifu ile neema mtakayoletewa katika ufunuo wake Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna kuwa na kiasi hapo, msingi sana.
Ndio.
Lakini pili, twende 14, anasema kama watoto wa kutii msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu. Yaani msirudie yale mambo sasa ya zamani ambayo uliyatenda ambayo ni mabaya. Usirudi kwenye yale. 15 anasema bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote.
Unaona?
Kwa hiyo ni lazima ujitahidi kuwa mtakatifu katika kipindi ambacho umefunga.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo ni lazima utembee katika utakatifu, yaani ujioshe, ujitakase, uhakikishe kwamba unajitenga na uharibifu. Kufunga tu sio kushinda njaa.
Hapana.
Sio kujinyima tu tumbo, jinyime matendo, jinyime maneno mabaya, jinyime na uharibifu wa dunia.
Matendo.
Pokea huyo ndugu.
Huo ndio mwendelezo.
Karibu sana wewe ambaye unaendelea ku request tu tutakupandisha. Amen. Kwa hiyo ni lazima uendelee kuwa katika uwepo wa Mungu, uendelee kukaa katika utakatifu.
Kwa huo ndio mwendelezo.
Utakatifu ni kuyaacha mambo ya uharibifu ya dunia, ni kuyaacha, ni kukaza. Lazima ukaze. Mwingine anasema kila nikifunga ndipo majaribu yanaongezeka. Yanaongezeka ili kupima kiwango cha imani, kwa sababu ukipanda darasa lazima mtihani utakuwa mkubwa.
Ulicho nacho. Ndio.
Kwa hiyo majaribu yanaongezeka ili kupima imani na kukuimarisha. Vuka mpendwa, pambana, jitie moyo mkuu, endelea kusonga mbele. Maombi ya kufunga ni mtaji, maombi ya kufunga ni hazina.
Kabisa.
Kuna maisha ambayo wewe sasa hivi unaishi inawezekana ni magumu kwa sababu wazazi wako waliacha gap wakampa nafasi shetani. Lakini ukiomba sana sasa hivi utaweka hazina kwa ajili ya watoto wako na watoto wa watoto wako. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anataka watu ambao wanaweka hazina katika ulimwengu wa roho. Amen. Hazina hizi za ulimwengu wa roho hata kama hazishikiki, lakini zinasaidia kizazi, kizazi na kizazi. Kwa hiyo kumbuka kutii unapokuwa kwenye kipindi cha maombi ya kufunga. Utii sana, uwe mnyenyekevu sana Na Mungu anapenda sana wanyenyekevu. Mtu mmoja aliwahi kusema, mtumishi, akasema kipindi cha mfungo, alikuwa anataja dini ya watu wengine, sitaisema. Anasema kipindi wakiwa wamefunga kuna mambo mengi sana yanapungua mtaani. Akasema kuna maovu mengi yanapungua mtaani. Akasema hata watu wanabadilika uvaaji na nini.
Ehe.
Unaona kwa nini? Kwa sababu aliona kipindi wakiwa wamefunga hawa watu wakati wa mfungo wao kuna mambo mabaya yanapungua.
Anapungua.
Kwa hiyo maanake ni lazima pia ujue kwamba ukipunguza mabaya kwenye maisha yako, umepunguza mabaya pia kwenye jamii. Na wewe lazima ujitahidi sana kukaa katika uwepo wa Mungu na kuomba kwa bidii. Amen. Biblia inasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Kwa hiyo lazima uombe kwa bidii, lazima uwekeze bidii katika kuomba kwako na Mungu atakusikia na atakujibu. Lakini kumbuka kuwa mnyenyekevu, kumbuka kuwa na maombi ya toba, kumbuka kuwa na shukurani, kumbuka kusoma neno unapokuwa umefunga, kumbuka kuto kujichanganya kwenye makundi yasiyofungamana na imani yako, kwa sababu wapo watu wengi watakao kunajisi, watakutia najisi kwa maneno yao, kwa matendo yao, ama katika namna mbalimbali waliopo. Kwa hiyo unajiepusha nao. Usijitenge na watu kwa maana ya kuwakasirikia, lakini jitenge na uharibifu wa dunia. Haleluya!
Amen.
Basi Mungu atusaidie sana tunapokuwa kwenye mfungo, tutambue kwamba kuifunga sio kujidai.
Kabisa, hapana.
Kuna watu ambao pia wanajidai. Unakuta mtu anatangaza mimi nafunga sana, mimi naomba na kufunga, mimi nafungaga kavu tatu kavu 21.
Hapana.
Haifai. Haleluya. Haifai kabisa kujigamba ama kujidai ama kujisifu unapokuwa umefunga. Ukifunga onyesha unyenyekevu mbele za Mungu.
Amen.
Unyenyekevu ndio silaha ya kwanza ya mtu anayefunga na kuomba. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo hapa mtumishi wa Mungu umesema jambo la maana sana, na tunapoelekea kwenye maombi haya. Sasa kitu ambacho natamani udili nacho kwenye haya maombi, kwa hiyo udadili na ndoto ambazo zimekuwa zikikusumbua sana usiku. Ndoto inayokunyima usingizi ni ndoto hatari sana kwenye maisha yako. Kwa hiyo unadili na zile roho unazozijua kabisa uzipendi kwenye maisha yako ya utakatifu ya wokovu na zikuwa zinakutokea. Kwa hiyo unadili nazo unapokuwa kwenye maombi, wakati wowote unapokuwa umetulia. Ninakuachia neno moja katika Zaburi 91 mstari wake wa 14. Maandiko yanasema hivi: kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamuokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Umeona sasa hapo?
Amen.
Kwa kuwa amekaza sana kunipenda. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Maanake kumbe pia kufunga ni tendo la kumpenda Mungu. Nitamuokoa, nitamweka palipo juu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Basi kwa haya machache, mtumishi wa Mungu, natamani tuombe leo. Tumesema muda wetu hatutakuwa na muda mrefu kama siku zote, lakini kesho tena wahi, kuna mwendelezo hapa ambao tutakuja kujifunza sasa. Baada ya maombi, faida zake utaanza kuziona. Yesu anataka ufanye nini, na anaposema fanya hiki, na kuna uhakika 100%. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kama atakwambia nenda sasa, ni 100% kwamba pale unapoenda kuna uhakika wa kufika. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hicho ndicho kesho utakuja tujifunze, na utaona Kristo jinsi alivyo na nguvu. Ninaomba kuna mdada mmoja aliyoko hapa, naomba upande basi, wakati huu tuingie kwenye maombi, tumshukuru Mungu pamoja na wewe, na tutaendelea kujifunza. Ni wakati pia wa maombi. Utakapokuwa ukiomba, lazima kuna majira ambao wewe utakapokuwa kuna utulivu wa kusema na Mungu wa mbinguni ukiwa katika hali ya utulivu zaidi. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo ninaomba watu ambao wako mahali hapa, tuko na watu kama 11 na kwenye kaunti nyingine tuko na watu kadhaa. Kwa naomba wanaotusikiliza kila mmoja apande kwa chochote alichojifunza, na kama kuna kitu amekielewa, alafu kisha tuende sasa kwenye maombi. Utakapokuwa tukiwa mwenyewe, lazima unaomba kitu ambacho kiko kinakutesa ndani yako na kijua kabisa hiki sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo kwenye maombi haya pia ndicho utakachokuwa hicho kitu kikishughulika nacho, kwa sababu unasema sio shauri, sio saumu niliyoichagua mimi hii, kwa hiyo ya kuharibu. Kwa hiyo utajikuta ile neema itaongezeka sana ndani ya maisha yako. Kwa hiyo endelea kutuma request sasa hivi kwa dakika chache hizi, wewe ulioko mahali hapa
Akina Geoffrey, karibu sana ambao mmejoin. Endelea kuwa pamoja nasi, tutakupokea, tuma request.
nitawapokea.
Lakini zaidi sana niseme Nimesisitiza sana kwamba hakuna maombi ya kufunga ambayo hayana majibu.
Amen.
Kila maombi unayoona kwamba mtu amefunga, hayo maombi yana majibu, yana majibu tu.
Mm. Mm. Kila majibu kabisa. Mm.
Swala ni kwamba ni muda gani wewe ulitamani jibu litokee, ama ni jibu la namna gani.
Mm. Mm.
Usiende na jibu mbele za Mungu ulilolishikilia. Ukienda kumwomba mzazi chakula, anaweza asikupe wali, lakini akakupa ugali, asikupe ugali akakupa chapati, asikupe chapati akakupa hiki, akakupa baga, akakupa pizza.
Kabisa. Mm. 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 Maanake anajua kwa wakati huo kinakufaa.
Anajua kinakufaa kipi kwa wakati huo. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwenye maombi ya kufunga, utiifu na unyenyekevu ni jambo la msingi sana kwa mtu ambaye anaingia kwenye maombi.
Mm. Mm.
Karibu sana.
Amen.
Nadhani pia tuna mtumishi wa Mungu hapa yuko hewani ambaye yamkini anaweza kuchangia ni nini ambacho mtu anatakiwa kujifunza anapokuwa kwenye maombi ya kufunga.
Mm. Mm.
Tunazungumza kwa habari ya maombi ya kufunga. Karibu sana wewe ambaye unaendelea kujoin, akina Ndomba, karibu sana kwenye akaunti ya pili hapo.
Amen. Amen.
Uwe na amani kabisa, ujisikie huru kuungana na sisi. Karibu sana.
Amen. Karibu rafiki yangu, utusalimie siku ya leo. Hatujakupata muda mrefu kweli, jana tumekuona.
Sauti inaweza kuwa iko chini.
Kwa hiyo ninakuomba pia washa maiki yako tusalimie, alafu tunapokwenda kwenye maombi na wewe hitaji lako haswa ambalo Mungu natamani mwaka 2026 liweze kuwa limepata majibu yake na umepata neema mbele za Bwana. Kwa hiyo karibu sana, na umesifu jina gumu kweli kweli.
Haleluya.
Amen. Karibu.
Amempokea huyo ndugu pia amepanda. Basi ikiwa mpo kwenye mazingira ambayo hamwezi kuzungumza, haina shida, tutaendelea na maombi.
Amen.
Lakini wale wenye mahitaji, unaruhusiwa kutuma mahitaji yako hapo. Tuma tu kwa message, tutayafanyia kazi, tutaomba pia kwa ajili ya hayo mahitaji. Haleluya. Naona message nyingi sana ambazo zinaendelea kuingia. Amini kwamba kila unalolipeleka mbele za Mungu lina majibu. Amini kwamba Mungu anatenda. Kama umemkimbilia Mungu, umekimbilia mahali sahihi sana. Tunaona mengi ambayo watu wengi wanashuhudia kwamba niliomba hili Mungu akanijibu, niliomba hili Mungu akanitendea. Na wewe sasa chukua hatua. Usikate tamaa, chukua hatua. Amen. Chukua hatua na Mungu hatakuacha kama ulivyo. Mungu atakubadilishia maisha. Mungu atakubadilishia kabisa. Mungu atakupa jibu la kile ambacho umemuomba. Haleluya. Nadhani wengine tutayafanyia kazi tu mahitaji yao tutakapoingia kwenye maombi.
Mm. Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi muda huu tutaenda kuomba, na tunaomba nini? Tunaomba Mungu aimarishe roho ya kufunga na kuomba ndani ya watu.
Mm.
Mungu akupe ujasiri wa kufunga na kuomba. Ni watu wengi sana ambao wanasikia tu watu wanafunga, watu wanaomba, lakini hajawahi kusimama na kufunga na kuomba.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu ya upinzani. Sio kwamba ni wewe unataka.
Mm.
Huo upinzani unaoupata ni adui anaingiza kwenye maisha yako, na adui akishaingiza huo upinzani anahakikisha kwamba haufungi wala kuomba, kwa sababu kipindi cha kufunga na kuomba mambo mengi sana ya adui yanaharibika. Karibu sana Dickson, karibu sana, unaweza uka request na ukajoin. Karibu sana watumishi wa Mungu ambao ninawaona mnapanda sasa hivi. Lakini nimesema hivi, kufunga na kuomba katika kipindi cha kufunga, mambo mengi sana ya adui shetani yanaharibika. Kwa hiyo shetani hawezi kuruhusu ufunge na kuomba, atakuletea tu vikwazo na vizuizi. Watu wengi wanasema kuna magonjwa kama vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo havitokei kwa mtu ambaye anafunga na kuomba kwa utaratibu ambao Mungu ameuweka. Havitokei kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ni patano kati yako na Mungu. Mwili ulionao ni patano kati yako wewe na Mungu. Hivyo waombaji wamekwisha kuingia kwenye maombi kama unavyosikia waombaji wakiwa wanaendelea kuomba. Tunamshukuru Mungu sana kwamba waombaji wameingia kwenye maombi. Wewe ambaye unaendelea kutuma mahitaji, endelea kutuma. Unataka Mungu akutendee nini? Kile ambacho unataka Mungu akutendee, Mungu atakutendea. Na kuhakikishia kabisa Mungu atakutendea. Kile ambacho unatamani Mungu akutendee, hata kuacha, Mungu atakutendea. Haleluya. Basi karibu sana wewe ambaye unaendelea kujoin. Karibu sana wote ambao mnaendelea kupanda hewani. Mungu awabariki sana. Mungu wetu ni mwaminifu. Hakuna ambaye amekuja mbele za Mungu akatoka kama alivyo. Lazima Mungu atakupa hatua nyingine mpya. Mtegemee Mungu. Biblia inasema mtumaini Mungu, mtegemee Mungu Kwa akili zako zote na kwa moyo wako wote. Mtegemee yeye, wala hatakuacha. Baba Mungu, ninakushukuru sana sana sana. Sante kwa ajili ya muda huu na wakati huu na majira haya ambayo umeyatoa e Bwana kama sadaka kwetu, umeyatoa e Bwana kama zawadi kwetu, umetupa muda huu e Bwana kama tunu ya thamani kwetu. Nalitukuza jina lako Alfa na Omega. Asante e Bwana kwa ajili ya watu wote wanaoungana nasi kwa njia ya mtandao. Yesu Kristo, naomba toba, naomba rehema Bwana, naomba msamaha wako kwa kila jambo ambalo tumeenda kinyume na wewe, kwa kila jambo ambalo ndugu huyu, rafiki huyu, mama huyu, binti huyu, baba huyu amekutenda e Bwana vibaya. Yesu Kristo, msamehe tu. Ninaomba e Bwana msamehe, ninaomba e Bwana msamehe, maana amenyenyekea na kukubali mbele zako. Yesu Kristo, tazama e Bwana, yupo binti yako hapa. Yesu wamjua vyema, sitamtaja kwa njia ya mtandao, lakini e Bwana ameshaeleza kwamba ana tatizo la tumbo. Yesu Kristo, ninatamka leo katika maombi haya e Bwana, huo uvimbe uliopo kwenye tumbo lake ukayeyuke mara katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. E Mungu, kwa ajili ya mfungo huu ambao watumishi wako wamefunga wakiendelea kuomba, mponye binti huyu e Bwana, ana sifa nyingi za kulitukuza jina lako, naye atakuja mbele zako kwa moyo wa shukurani. Mungu wangu na Baba yangu, ninakuomba umponye e Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninavunja kila maagano ya uharibifu, ninavunja kila ngome za kuzimu, ninavunja kila mapepo na majini, kila agano lililoingia ndani ya tumbo lake na kuzaa huo uvimbe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakataa, ninakataa ngome zote za mwovu ibilisi, kila mpango wa adui katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatangaza uzima kuanzia sasa kwa huyo binti. Pokea uzima mahali ulipo, pokea afya, pokea uzima katika jina la Yesu Kristo. Yupo mwingine e Bwana anaomba kazi. Yesu Kristo, naomba umpatie kazi e Bwana iliyo njema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. E Mungu liye hai, wamesimama na wewe, wamekutegemea wewe, wamekutumaini wewe Bwana siku zote za maisha yao. Yesu Kristo, nakuomba uwakumbuke e Bwana watumishi wako, watumishi wako e Bwana, familia ya mtumishi wako huyu ambaye e Bwana amekutumaini wewe, na yeye e Bwana ameweka agano lake la kukutegemea wewe siku zote. Ninaomba Yesu Kristo ukawapatie kazi e Bwana wale rafiki zetu walioko Uingereza katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka England ifunguke kwa ajili yao, ifunguke kwa ajili yao, ifunguke kwa ajili yao katika jina la Yesu Kristo. Uingereza ifunguke kwa ajili yao, milango ya ofisi ifunguke kwa ajili yao, ukawapatie kazi zilizo njema za kukupendeza wewe, zenye sifa mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Kila anayesumbuliwa na vidonda vya tumbo, ninayeyusha kwa damu ya Yesu, ninakausha vidonda hivyo kwa damu ya Yesu Kristo, ninakausha hayo madonda kwa damu ya Yesu Kristo, wapate kufunga na kuomba. E Yesu Kristo, wape nguvu e Bwana, wape nguvu e Bwana, waimarishe Yesu Kristo, waimarishe watoto wako, waimarishe e Bwana katika jina la Yesu Kristo. Mungu liye hai, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza na mamlaka, simama na watoto wako e Bwana, wapiganie na kuwatetea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante mfalme wa wafalme, maana wewe ni Mungu usiyetuacha tuangamie. Wewe hautuache e Bwana na hautatuacha. Ninajua utakuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu mwenye nguvu na uweza, sikia e Bwana kukesha na kuomba kwetu, sikia e Bwana kufunga na kuomba kwetu, sikia e Bwana kufunga na kuomba kwa watoto wako waliopo kwa njia ya mtandao. Yesu Kristo, napeleka nguvu ya damu ya Yesu Kristo inayonena mema, inene mema e Bwana kwa ajili ya Afrika, inene mema e Bwana kwa ajili ya Ulaya, inene mema e Bwana kwa ajili ya Asia, inene mema e Bwana kwa ajili ya Amerika, inene mema e Bwana kwa ajili ya mabara yote, kwa ajili ya bara Hindi, katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo inene mema e Bwana, maana neno lako lasema, tupate wapi mtu ambaye atasimama e Bwana kwa ajili ya kutangaza uwepo wako Yesu Kristo, kwa ajili ya kutangaza neema yako e Bwana. Nasimama na watumishi wako, nasimama na neema yako katika jina la Yesu Kristo. Kila vifungo, vifungo vya magonjwa, vifungo vyote kwa jina la Yesu Kristo, kila aina ya kifungo ambacho kimeshikilia watoto wako, e Mungu liye hai, waponye watoto wako, ponya kanisa lako, ponya vijana e Bwana, ponya akina mama, ponya, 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 ponya familia zetu katika jina la Yesu. E Mungu, tunakusihi, ninakusihi e Bwana, Ninakusihi Mtakatifu, ponya familia zetu, ponya familia zetu, ponya Yesu Kristo, ponya maisha yetu, ponya jamii yetu, ponya e Bwana, watetee walinde, watetee walinde katika jina la Yesu Kristo, watetee e Bwana, watetee na kuwalinda katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. E Mungu uliye hai, ungana nasi, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze, usinyamaze, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuvunja nira, endelea kuvunja maagano, endelea kuvunja maagano, endelea kumwambia Mungu shida yako, endelea kumwambia Mungu unataka nini katika jina la Yesu Kristo.
Magonjwa ilegee katika ulimwengu wa roho, ile nira ya magonjwa ilegee ndani ya nafsi zao, kwenye miili yao, ile nira ya kisukari ilegee, ile roho ya magonjwa iliyokosa majibu yao, ninatamka kwa uwezo wa jina lako.
Ndiyo Bwana, wewe ni Mungu unayetupenda, wewe ni Mungu mwenye upendo, wewe ni Mungu uliye rafiki wa kweli. E Mungu, ninakushukuru, ninakushukuru e Bwana kwa ajili ya watoto wako hawa, kwa ajili ya kila mmoja ambaye anaungana pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo.
Neno la Bwana linasema kwamba nimewapa mamlaka malegee, nimewapa mamlaka legee, ninafungua kwa jina Yesu kila kifungo ulimwengu wa roho, ninafungua kila kifungo katika ulimwengu wa roho, katika imani yako, katika wokovu wako, katika kipawa chako, katika familia yako, katika maisha yako, ninaiachilia katika jina la Yesu.
E Mungu uliye hai, kaa nasi Yesu Kristo, kaa nasi Mtakatifu. Asante Adonai, asante Eligibo, asante Elishama. Tembea na watoto wako, walinde na kuwatunza, wapiganie e Bwana katika jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo asiwepo wa kubaki kama alivyokuwa, asiwepo wa kuhuzunika, asiwepo wa kuteseka, asiwepo wa kuhuzunika, asiwepo wa kuteseka.
Ninauachilia mamlaka, ninafungua kwa jina la Yesu, ninafungua kwa jina la Yesu, ninafungua vifungo vyote, ninafungua vifungo vyote katika ulimwengu wa roho, kwa kutiwa mafuta Roho Mtakatifu.
Nguvu ya kufunga na kuomba ivae nafsi hii katika jina la Yesu Kristo. Vaa mwili huu katika jina la Yesu Kristo. Ile nguvu ya Roho Mtakatifu ya kufunga na kuomba iwavae sasa.
Nafungua vifungo vyote kwa neno la Yesu Kristo. Nafungua kila kifungo katika miili ya watu, katika miili ya watu, katika imani zao, ile roho ya uharibifu iliyofunga maisha yao ninaifungua kwa jina la Yesu, ninaifungua kwa jina la Yesu, ninaifungua kwa jina la Yesu, kwa Mathayo 10:8, naifungua kwa jina la Yesu, kwa kitabu cha Ufunuo 3 ile sura ya 3, ninafungua kwa jina la Yesu ule ufunguo wa mwanamke, ninafungua magonjwa, ninafungua utasa, ninafungua roho yote ya uharibifu, ninafungua kwa jina la Yesu, wakapate kufunguliwa kila mmoja kwa jina la Yesu.
Ile nguvu ya kufunga na kuomba iwavae sasa katika jina la Yesu Kristo. Wakafunge na kuomba, wakapate bidii ya kufunga na kuomba, wakapate bidii ya kufunga na kuomba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaamuru sasa, ninaamuru sasa, kila vifungo vilivyofunga hatima yao, wale waliokosa nguvu ya kufunga na kuomba, e Mungu, katika jina la Yesu, wape nguvu e Bwana, wape nguvu ya kufunga, watoe kwenye vifungo, watoe kwenye vifungo, watoe kwenye hizo huzuni, watoe kwenye hayo mateso, watoe kwenye hiyo huzuni, watoe kwenye hayo mateso, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Ile roho ya kiungu, ile roho ya kiungu, jeshi la malaika toka mbinguni, naiamuru sasa hivi, naiagiza kwa jina la Yesu, naiagiza kwa jina la Yesu, nikiwa na mamlaka, nikiwa na uwezo kwa ajili ya kukata kila nira, kwa ajili ya kuharibu kila nira, kwa ajili ya kuharibu kila roho katika ulimwengu wa roho, katika imani zetu, inayozuia kujibiwa maombi, inayozuia kusonga mbele, ile roho kwa jina la Yesu Kristo ipoteze nguvu na kuharibiwa, ipoteze nguvu na kuharibiwa, ipoteze nguvu na kuharibiwa, ipoteze nguvu na kuharibiwa katika jina la Yesu Kristo.
Ee Yesu Kristo, kila mwenye kiu na aingie kwenye kisima, kisima cha damu ya Yesu. Kila mwenye kiu ya neno la Mungu na aingie kwenye kisima. Kila mwenye kiu ya neno la Mungu na aingie kwenye kisima. Kisima ni damu ya Yesu. Kisima ni damu ya Yesu. Kisima ni damu ya Yesu. Pokea nguvu mpya, pokea nguvu ya kuomba, pokea nguvu ya kufunga, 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 pokea nguvu ya kuomba katika jina la Yesu Kristo.
Vifungo vya magonjwa, vifungo vya uovu viachie kwa njia ya damu Yesu, viachie kwa njia ya damu Yesu. Vifungo vya uovu viachie kwa jina la Yesu. Vifungo vya kukosa kazi, vifungo vya uharibifu, vifungo vya laana vipoteze nguvu sahihi, vipoteze nguvu sahihi, vipoteze nguvu sahihi.
Pokea nguvu ya kufunga, pokea nguvu ya kuomba katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu ya kufunga, pokea nguvu ya kuomba katika jina la Yesu Kristo.
Vifungo katika imani vipoteze nguvu sahihi, vifungo katika maisha ya kiroho, vifungo katika karama, vifungo katika vipawa, ile roho poteza nguvu sahihi, ile roho poteza nguvu sahihi katika jina la Yesu Kristo.
Kila vifungo vilivyofunga ile nia ya ndani ya kuomba, ile nia ya ndani ya kukesha, ile nia ya ndani ya kumtukuza Kristo.
Ninatamka katika neno la Bwana katika Matendo ya Mitume 14 kuanzia mstari wa 21 hadi wa 22 ya kwamba wakazidi kuifanya imara ile roho za watu, wakazidi kufanya imara wanafunzi wengi.
Oh, katika jina la Yesu Kristo ninatangaza, ninatangaza kushinda na zaidi ya kushinda, ninatangaza kushinda na zaidi ya kushinda. Neno la Bwana linasema kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni.
Nami natamka kwa neno la Bwana Yesu Kristo hai,
Yapo majaribu katika maisha, yapo majaribu katika kazi, yapo majaribu katika jamii yako.
imani za watu zifanye imara sahihi, imani za watu zifanye imara sahihi, miili ya watu ifanye imara sahihi, fikra za watu zifanye imara sahihi, imani za watu zifanye imara sahihi, miili yao sahihi ifanye imara sahihi, ndoa zao sahihi zifanye imara katika jina Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo. Kubali sasa, kubali sasa, achilia nafsi yako, achilia nafsi yako, achilia, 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 achilia. Kubali sasa, kubali sasa, mtii Kristo, mtii Kristo katika jina la Yesu, mtii Kristo, mtii Kristo katika jina la Yesu, mtii Kristo, mtii Kristo katika jina la Yesu Kristo.
Sawa sawa na Matendo ya Mitume, ifanye imara sahihi, roho zao kwa jina la Yesu zifanye imara sahihi katika ulimwengu wa roho, zifanye imara sahihi katika jina la Yesu.
Asante Mfalme, asante Mtakatifu, asante Yesu Kristo.
Imani zao zifanye imara sahihi katika jina la Yesu.
Wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu mwenye uweza, wewe ni Mungu mwenye uweza, wewe ni Mungu mwenye uweza katika jina la Yesu Kristo.
Mungu wa agano jipya, Mungu wa agano jipya, Mungu wa agano jipya. Katika Waebrania ile sura ya 9 kuanzia mstari wa 16 ya kwamba pakuwepo na nguvu ili agano pasipo kufa mtu.
Asante Mtakatifu, asante Alfa na Omega, asante Mfalme wa amani. Yesu Kristo, onekana, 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 onekana kwa ajili yako, onekana kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo.
Baada ya kufa mwili sasa, hilo agano likawa na nguvu, hilo agano likawa na nguvu, hilo agano la jina la Yesu, hilo agano kwa jina la Yesu, hilo damu ambacho kitabu kinanyunyiziwa, hiyo damu ambacho kitabu kinanyunyiziwa na iamuru itende kazi sahihi.
Ninaamuru e Bwana, pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya. Simama na Kristo, simama na Kristo katika jina la Yesu. Pokea nguvu mpya, pokea kushinda, pokea kusonga mbele, pokea kushinda, pokea kusonga mbele katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo, usimwache Bwana ile maisha yetu.
Neema ya wokovu, neema hii na ishuke sasa ndani yako, neema hii na ishuke sasa ndani yako katika jina la Yesu Kristo.
Naomba yeyote anayemhitaji Yesu Kristo, achia milango yake yawe wazi, njia zake za kiroho Yesu Kristo ziendelee kufunguka sasa, ziendelee kufunguka sasa.
Pokea hii neema, pokea hii neema, pokea hii neema, pokea hii neema katika jina la Yesu Kristo.
Kila giza kwenye maisha, kila giza kwenye wokovu, kila giza kwenye ujana iweze kuondoka sahihi, iweze kuanguka sahihi, kama vile ile mizigo, kama ile minyororo vile ilivyomwangua Petro, natamka kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea hii neema, pokea hii neema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea neema ya wokovu, pokea neema, pokea neema ya kushinda, pokea neema ya kusonga mbele, Pokea neema ya kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo.
Leo yoyote aliye na kiminyororo katika ulimwengu wa roho, yoyote aliye na mnyororo katika ulimwengu wa roho, ule mnyororo uanguke sahihi kwa kuharibiwa ile roho kwa jina Yesu aliye hai.
E Mungu uliye hai, Baba yetu unayetupenda, Baba yetu unayetupenda, wakumbuke watumishi wako, wakumbuke na watoto wako, kila mwenye unyenyekevu, kila mwenye utii anayekutii wewe, Mungu ukamwangalie, Mungu ukampiganie, Mungu ukamtetee katika jina la Yesu Kristo.
Ile kifungo cha uovu kiharibiwe kwa jina Yesu. Kifungo cha uovu cha ndoto kiharibiwe sasa hivi. Mandoto ya ajabu ajabu, unaota unakimbizwa, unaota unahangaika, unaota katika usinzi.
Hata wale wanaobeza na kutukana, Yesu wakumbuke, ubadilishe maisha yao, badilisha e Bwana, badilisha fikra zao.
Ninaamuru kwa jina la Yesu, hizo ndoto zipoteze nguvu, hizo ndoto zipoteze mamlaka, hizo ndoto hazina uwezo ndani yake, hizo ndoto hazina mamlaka, zile ndoto nazifunga, hizo ndoto nazifunga kwa jina Yesu.
Mungu wetu na Baba yetu, wewe ni Mungu unayetupenda, unampenda kila mwanadamu. Yesu Kristo, hata walioanguka dhambini usiwaache e Bwana.
Nafunga milango yote, ile ndoto ya uharibifu, hizo ndoto mbaya ninazifunga kwako, hizo ndoto za Sodoma na Gomora ninafunga kwako, hazina mamlaka.
Ninakusihi Mungu wangu, wakumbuke tu, wapiganie tu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu wangu na Baba yangu, onekana kwa ajili yao katika jina la Yesu.
Ndoto za kuwa tunakimbizwa, ndoto za kuwa tumekuwa vichaa, ndoto za kuota uko katika misitu, unaota uko na majoka, hizo ndoto nafunga sahihi, hizo ndoto nafunga sahihi, ndoto za kuwa tumeshindwa, ndoto za kuwa tumekufa, roho za mauti kwa jina la Yesu, roho za mauti kwa jina la Yesu, roho za mauti kwa jina la Yesu, roho za mauti hazina mamlaka, nazisemesha kwa jina la Yesu.
Asante Mungu wangu, asante Adonai, asante Erigibo, asante Mungu mwenye uweza, asante Mungu mwenye mamlaka, asante Mungu mwenye uweza. Yesu Kristo, hudumia kanisa, hudumia e Bwana, hudumia, hudumia, hudumia na kuwapigania. Watetee Yesu Kristo, watetee e Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Mauti kwenye maisha, mauti kwenye imani, mauti kwenye familia, mauti kwenye wokovu, mauti kwenye huduma.
Yesu Kristo, ondoa roho ya mauti katika maisha yao, ondoa roho ya mauti katika familia zao, ondoa roho za mauti katika familia zao katika jina la Yesu Kristo.
Ninakataa zile roho, ninakataa hizo roho. Hii ni sauti ya Bwana aliyomchagua yeye kukataa maovu, kufungua vifungo, kufungua uharibifu wote.
Mungu wetu na Baba yetu, e Yesu Kristo, onekana, onekana Bwana, onekana Yesu Kristo, onekana Mfalme, onekana Mfalme.
Ile nuru ya Bwana ipenye, naamuru iangaze sahihi, ninaamuru iangaze sahihi, ninaamuru iangaze sahihi.
Pigania watoto wako, pigania Yesu Kristo, watetee, watetee katika jina la Yesu Kristo.
Hiyo roho ya kiungu iangaze sahihi, iangaze sahihi katika jina la Yesu.
Wanaokosa usingizi, ninaamuru wapate usingizi. Wanaota ndoto mbaya, ninaamuru hizo ndoto ziwaachie, hizo ndoto ziwaachie, hizo ndoto mbaya toka, kila ndoto mbaya toka, nguvu za giza toka, nguvu za kichawi toka, kila majini toka, mapepo na majini toka, ndoto za zinaa toka kwa jina la Yesu Kristo, ndoto za magonjwa toka, ndoto za kushambuliwa toka kwa jina la Yesu Kristo.
Iangaze sahihi, iangaze sahihi katika jina la Yesu. Iangaze sahihi ile wingu la Roho Mtakatifu. Musa alipokaa katika nyumba ya kukutania, lile hema, lile wingu likashuka, akasema nao. Bwana akasema na wana wa Israeli, Bwana akasema na wana wa Israeli, naomba lile wingu sahihi lilete majibu ya mtu mmoja, lilete mtu aliye dhaifu, majibu yake yaje sahihi, majibu yake yaje sahihi, majibu yake yaje sahihi katika jina la Yesu, majibu yake yaje sahihi, majibu yake yaje sahihi katika mfungo huu Bwana, katika maombi ya Yesu Kristo, naomba Bwana njia zao za kuwa zianze kufunguka sahihi, zianze kufunguka sahihi katika jina la Yesu.
Achia wana wa Mungu, achia wana wa Mungu. Pokea, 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 pokea hiyo nguvu mpya, pokea hiyo nguvu mpya, pokea hiyo nguvu mpya, pokea hiyo nguvu mpya. Hautaota tena, hautaota tena ndoto za mauti, ndoto za uharibifu katika jina la Yesu. Asante e Bwana, ponya taifa la Tanzania, ponya taifa la Tanzania, ponya na viongozi wake, ponya na mipaka yake, ponya na familia zetu katika jina la Yesu Kristo.
Wewe uliyepoteza passport yako imenyang'anyiwa na bosi wako, umeshindwa kurudi Kenya, unasema kwamba na wewe ni mgonjwa, natamka kwamba upokee uzima, natamka upokee uzima sahihi, na passport yako itaonekana kwa muujiza wa Yesu Kristo, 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 pokea uzima sahihi, pokea uzima sahihi, pokea uzima sahihi kwenye kitabu kilichoko, pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu.
Kila aliyenyang'anywa hiyo pasipoti, ninaamuru sasa, walionyang'anywa pasipoti ninaamuru kurejeshewa katika jina la Yesu Kristo. Waliofungwa ninaamuru kuachiwa huru. Waliosingiziwa kesi ninaamuru hizo kesi zifutwe, hizo kesi zifutwe, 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 hizo kesi zifutwe katika jina la Yesu Kristo. Pokea ushindi, pokea ushindi.
Imeandikwa ile neno la Bwana katika Mathayo 10, akawaita wanafunzi wake, akawapa mamlaka ndani yao, wakaweka mikono juu ya wagonjwa, nao wakapata uzima, nao wakapata afya.
Mwamini Kristo, mwamini Kristo, anakutendea sahihi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila aliye dhaifu, pokea afya, pokea nguvu mpya, pokea afya, pokea nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Nao naweka mikono kwa mtu mmoja aliye dhaifu wa afya yake, aliye dhaifu wa mwili wake, apokee ndugu yake, apokee uzima ndani yake. Matendo ya Mitume 13 kuanzia mstari wake wa kwanza hadi wa tatu, anasema kwamba walipokuwa wakifunga sana, wakaweka mikono yao juu yao, wakapokea uzima, wakajazwa Roho ndani yao.
Wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Asante e Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu na Baba yetu, wewe ni muweza, wewe ni rafiki, wewe ni baba yetu, wewe ni rafiki wa karibu.
Nasi tunaweka mikono yao juu ya ulimwengu wa roho ili wajaze Roho ndani yao, imani zao ziongezeke, imani zao ziongezeke katika usiku wa manane.
Kaa nasi Bwana, wafunike watoto wako, wajaze Roho Mtakatifu, wajaze nguvu mpya, wajaze nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo.
Natamka kwa jina la Yesu, hata Yesu alipokuwa akiomba ule usiku wa manane, nami natangaza kwa jina la Yesu, nami natangaza kwa jina la Yesu, kwa mtu mmoja aliyeambatana nasi, aliyeambatana pamoja na huduma hii, aliyeambatana pamoja na madhabahu hii, natamka uzima ndani yake, natamka njia zake.
Ikiwa ni usiku wa manane, e Bwana, yatokee mabadiliko, itokee ushindi, utokee ushindi katika jina la Yesu Kristo. Kila aliyempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iambatane naye.
Mwaka 2026, natamka kwa neno la Bwana, natamka kwa neno la Bwana, natamka kwa jina Yesu, mifupa mikavu na itabiria sahihi, mifupa mikavu na itabiria sahihi, macho yaliyoshindwa kuona, ule ukungu kwenye macho, natabiria uwe hai, natabiria uwe hai, yale macho yawe hai, ile roho ya kisukari ndani yako, natabiri uzima ndani yako, natabiri kwa jina la Yesu, natabiri kwa jina la Yesu, imani iliyokufa, imani iliyoharibika, nasimama kama kuhani wa siku ya leo kwa jina la Yesu aliye hai, natamka uzima, natamka uzima, imani funguliwa, imani fufuka tena, imani huisha ndani yake, imani huisha ndani yake.
Pokea Yesu Kristo, pokea sasa, pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya katika jina la Yesu. Ninatabiri e Bwana juu ya ugonjwa uliomwingia mama huyu, uliyemshambulia mtu huyu. Yesu Kristo, kawape uzima, kawape uzima, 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 uzima. Hakuna ugonjwa usiowezekana mbele za Kristo. Ninatangaza uzima katika jina la Yesu, uzima katika jina la Yesu, uzima katika jina la Yesu, uzima katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo. Asante Mtakatifu, asante Mfalme, asante Mfalme.
Warumi 8 mstari wa 11, ikiwa Roho wa Bwana anakaa ndani yenu, aliyemfufua Yesu katika wafu anaweza
Wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Oh, ninakutukuza. Yule Roho Wewe uliyetuma ujumbe, tunaendelea kufanyia kazi katika jina la Yesu Kristo. Sante Mtakatifu, sante Yesu Kristo.
Unaweza ukaendelea kuomba unatamani, unaweza ukaendelea kuomba unayetamani, imani yako iwishe ndani yako.
Wewe unayeungana pamoja na sisi, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kueleza mahitaji yako, endelea kumwambia Kristo nia ya ndani ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo.
Anasema Roho wa Bwana akiwa anakaa ndani yenu anaweza kuwawisha tena, akawatoa kwenye giza. Mungu akaonekana. Kitabu cha Zaburi 91 mstari wake wa 10 anasema kwamba kwa kuwa umekaza kunipenda, kwa sababu amekaza kunipenda, nami nitamwokoa, nitamweka mahali pa juu, nitamweka mahali pa juu, kwa sababu amekaza sana katika usiku wa manane, kwa sababu amekaza kunipenda katika usiku wa manane, kwa sababu amekaza kunipenda, nami nitamweka mahali pa juu.
Wewe ni Mungu unayejibu, wewe ni Mungu unayejibu. Asante Mtakatifu, asante Yesu Kristo. Watoto wako wote hawa wamekupenda wewe, wamekupenda wewe Yesu, popote walipo, mimi sijui walipo, wewe Mungu unajua. Kawaguse Bwana, gusa familia zao, wabadilishie maisha yao, wabadilishie Bwana, wajaze, wainue tena katika uchumi, wainue tena, inua tena uchumi wao, maana Yesu Kristo wametumia gharama zao za bando na vifurushi kwa ajili ya kusikiliza neno lako.
Repo shakaramasea, naamuru kwa jina la Yesu, sawasawa na neno la Bwana katika Zaburi 91 ule mstari wa 14, na uwekwe pa juu sahihi, uwekwe mahali pa juu sahihi, uwekwe mahali pa juu sahihi katika ulimwengu wa roho na mwili, uwekwe mahali pa juu sahihi.
Mungu wangu na Baba yangu, kawajaze Bwana, kawainue tena, kawainue tena, kawainue tena katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu na Baba yangu, wafunike, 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 wapiganie katika jina la Yesu Kristo.
Unahamishwa na Bwana, unahamishwa na Bwana, unahamishwa na Bwana mahali pa juu uwekwe sahihi kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea nguvu mpya, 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 pokea nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo.
Vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali katika ulimwengu wa roho, bali katika ulimwengu wa roho. Natamka uhamisho sahihi, natamka uhamisho sahihi, natamka uhamisho sahihi.
Asante Mtakatifu, asante Yesu, maana hutawaacha wala hutawapungukia.
Unahamishwa kwenye magonjwa, unahamishwa kwenye ukasa, unahamishwa kwenye ukame, unahamishwa kwenye jangwa.
Yesu, tembea pamoja nao, tembea pamoja nao Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Yesu anakuhamisha, unatokea kwenye mwamba ambao una maji ndani yake. Mwaka 2026 unahamishwa kwa jina la Yesu kwenye jangwa, unahamishwa kwenye jangwa, unahamishwa kwenye jangwa la magonjwa, kwenye gonjwa lolote repo sekelelemo katika jina la Yesu.
Asante Mtakatifu, endelea kuwafunika, endelea kuwalinda, endelea kuwafunika, endelea kuwalinda, endelea kuwafunika, endelea kuwalinda. Pokea nguvu mpya, pokea ushindi, pokea neema ya Bwana katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Ile roho ya Mungu inatembea katika ulimwengu wa roho. Yule roho anatembea sahihi, yule roho anatembea sahihi.
Na kutamkia uzima, na kutamkia kushinda, na kutamkia kushinda.
Wewe uliye na ugonjwa, tuma ujumbe wako sahihi.
Yale mahitaji ya moyo wako, yale mahitaji ya moyo wako yapokee sasa, yapokee sasa, yapokee sasa, yapokee hayo mahitaji, yapokee hayo mahitaji katika jina la Yesu Kristo.
Unahamishwa kwenye jangwa, anasema kwa kuwa umekaza kumpenda. Au mojawapo sifa ya kwamba kuonekana umekaza kumpenda. Wewe uko kwenye ibada mpaka sahihi, unasikiza habari njema ya ufalme wa Mungu, unasikiza habari ya matengenezo, maana yako umekaza kumpenda.
Sante Mtakatifu, sante Yesu Kristo, wewe ni Mungu mwenye nguvu na uweza katika jina la Yesu Kristo.
Anasema ya kwamba naye atakuweka mahali pa juu, naye atakuweka mahali pa juu.
Oh, ninakutukuza, ninakutukuza Alfa na Omega, ninakutukuza Adonai, ninakutukuza Mungu mwenye nguvu, ninakutukuza Mungu mwenye uweza katika jina la Yesu Kristo.
Uwekwe mahali pa juu kwa jina la Yesu, uwekwe mahali pa juu sahihi kwa jina la Yesu. Wewe passport yako inayokuchukuliwa, wewe uliyenyang'anywa passport yako, natamka ulimwengu wa roho, natamka moyo wa yule mtu aliyemnyang'anyia kwa sababu ni bosi, natangaza ugeuze sahihi, natangaza ugeuze sahihi, natangaza ugeuze moyo wake.
Kaa nasi e Bwana, kaa nasi Mtakatifu, kaa nasi Alfa na Omega, kaa nasi Mungu wetu, tutetee Bwana. Onekana Yesu Kristo, onekana Yesu Kristo, onekana Bwana. Geuza ndani ya mioyo yetu, geuza ndani ya mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo.
Repo sekerele Musa, repo shakara Masaya, kwa jina la Yesu Kristo, hitaji lako, hitaji lako endelea kulituma sahihi mahali hapo, katika jina la Yesu.
Wewe ni Mungu mwenye uweza na nguvu na mamlaka. Kaa nasi Bwana. Hilo hitaji lako ambalo umetuma, endelea kutuma mahitaji, endelea kutuma mahitaji, endelea kutuma mahitaji, endelea kutuma.
Bwana endelea kumaliza, Bwana endelea kumaliza sahihi. Naona vita vya watu, naona bunduki katika ulimwengu wa roho, naona vita katika maisha ya watu, naona vita inainuka kwa maisha ya watu, naona bunduki ulimwengu wa roho, naona vita kwa watu wachache, naona vita juu yako.
Mungu anajibu, Mungu anajibu. Chukua hatua tu, chukua hatua tu, chukua hatua tu, chukua hatua tu, chukua hatua, chukua hatua katika jina la Yesu.
Neno vita, endelea kujipa moyo, Bwana yupo.
Chukua hatua. Oh, ninamtukuza Kristo, ninakutukuza Yesu Kristo kwa ajili ya watu wako e Bwana, kwa ajili ya kila mmoja aliyetenga muda wake, aliyetenga muda wake, kwa ajili ya kila mmoja aliyekubali na kutii, aliyekimbilia uweponi pako katika jina la Yesu Kristo.
Endelea kumwita Bwana dakika hizi chache, endelea kumwita Bwana, hiyo vita anayoiona anakushindia, umeshakwisha kushinda hiyo vita kwa jina la Bwana. Bwana anatembea sahihi, Bwana anatembea sahihi kwenye hiyo vita Yesu anatembea kwenye hiyo vita, Yesu anatembea.
Mungu wetu na Baba yetu, onekana kwa ajili yao, onekana kwa ajili yao katika jina la Yesu Kristo.
Mwaka 2026 utatembea kwa amani, hivyo vita vimetosha katika jina la Yesu. Hayo magonjwa yametosha, natamka kwa jina la Yesu.
Asante Mfalme, asante Mfalme, asante Adonai Yesu Kristo, asante Bwana.
Jipeni moyo katika Bwana, jipe moyo rafiki yangu katika jina la Yesu.
Kila anayesimama na wewe Yesu ukamjibu, ukamjibu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Jipe moyo kwa wokovu wa Bwana, jipe moyo katika wokovu wa Bwana katika njia zako sahihi.
Mungu wetu na Baba yetu, tunakutukuza e Bwana.
Kila jicho, kila chozi litafuta kwa jina Yesu, kila chozi lifutwe ndani yako sahihi katika ulimwengu wa roho.
Asante Yesu Kristo, asante kwa wema wako Bwana. Oh, ninakutukuza. Nasema asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wangu.
Hiyo neema itembee. Repo sikilili Mosai. Endelea kuimba wimbo huu, endelea kumwimbia Bwana kwa moyo wa kushukuru, wa kusema asante mbele zake, ili Mungu aendelee kujitukuza. Mwamba wenye imara tutajificha kwake, kwenye maji hayo yanayotoka kwake tutajificha ndani yake Yesu, tutajificha ndani yake Yesu Kristo.
Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu.
Mwamba wenye imara kwake tutajificha kwenye hayo maji. Asante Bwana Yesu, nakushukuru.
Nasema asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wangu.
Asante Yesu, nakushukuru. Endelea kumshukuru Mungu kwa wimbo huo, endelea kumshukuru Mungu kwa wimbo huo tu, endelea kumwadhimisha Yesu Kristo aliye njia zako, endelea kusema kwamba unastahili. Asante kwa uwezo wako Roho, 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 asante kwa uwezo wako Roho.
Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu.
Tunakushukuru tena siku ya leo, tupe neema tena kesho ya kuendelea, tupe neema tena kesho ya kuendelea, na kanisa lako nalo pia likae na amani, na kanisa lako likazidi kuzidisha, na imani za watu zikazidi kuongezeka Katika njia zao Bwana Yesu, tunakushukuru sasa.
Takatifu Yesu, ninaomba wakumbuke watumishi wako hawa, wakumbuke watoto wako hawa wote ambao Bwana wametuma maombi yao, na wote ambao wamenyenyekea na kutii mbele zako, na wote ambao Yesu Kristo, e Bwana, wamekuwa katika kipindi kigumu.
Yesu, tunakushukuru Bwana, wakumbuke waliotuma maombi yao katika huduma hii Yesu Kristo, wakumbuke wote Bwana, ukapate kuwajibu. Wako wengi uliowajibu, wako wengi uliowatendea mfalme amani. Naomba na wale wachache ambao yamkini wamejitokeza leo, na wao Bwana ukawaponye kama ulivyowaponya, ukaponye kama mimi ulivyoniponya, katika jina la Yesu Kristo, ukawatendea miujiza ndani yao.
Ninaomba e Bwana, kwa sababu wamejitokeza mahali hapa mbele ya skrini hii, Yesu Kristo, wape badiliko e Bwana ambalo watakutukuza wewe na kushangilia weponi mwako.
Yesu Kristo, Mungu mkuu, isiwe bure katika sifa sababu maneno yako walapolituma haliendi bure, bali linatoa, linaenda linaleta majibu katika jina la Yesu Kristo.
Ikiwa tunahitimisha masaa haya, Yesu usiwaache wala usiwapungukie, bali ukawe pamoja nao Bwana. Endelea kuwafunika na kuwatunza, wapiganie Bwana, uwalinde na kuwapigania katika jina la Yesu Kristo.
Wasaidie kula ipo ujasiri ndani ya mioyo yao katika mwaka 2026. Ni mwaka tunaposikia neno lako tunatetemeka, hata watu wanaposikia neno lako tunaona wanashuka, wananyenyekea mbele zako.
Sante kwa wema wako Bwana. Ni mwaka mwingine tena, ni kipindi kingine tena, Yesu Kristo wa Nazareti, usiwaache Bwana wala usiwapungukie katika jina la Yesu Kristo.
Asante Mungu wa uzima, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Asante Mtakatifu, asante Mfalme mwema.
Sifa zote zikurudie wewe.
Haleluya, haleluya, haleluya. Asante Yesu Kristo kwa ajili ya watu wako hawa na kwa ajili ya kipindi hiki e Bwana. Asante Mtakatifu kwa kila mmoja ambaye ameutenga muda wake.